Kwenye somo sasa usiku wa leo tunajifunza kwa habari ya namna Mungu huinua watu, namna Mungu anavyoinua watu, namna Mungu anavyoinua watu. Naomba niombe alafu tuendelee mbele. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye anakifuatilia kipindi hiki usiku wa leo, na asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa nafasi ya kuwa pamoja nasi. Ninakushukuru kwa neema yako na kushukuru kwa Roho wako Mtakatifu ambaye analivuvia neno lako majira haya na kulifanya lizae matokeo kwa kila linayemwendea majira haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lako linapiga mbio, Bwana, lipige mbio kuyaendea maisha ya mtu aliyeko Mwanza, aliyeko Dodoma, aliyeko Geita, aliyeko Arusha, Manyara, Kilimanjaro, aliyeko Tanga, Pwani, Zanzibar, Dodoma na maeneo mengine, na wanaotufuatilia kwa mitandao ya kijamii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen. Usiku wa leo nimesema tunajifunza kwa habari ya namna Mungu anavyoinua watu, namna Mungu anavyoinua watu. Jambo la kwanza nataka niseme, Mungu ni Mungu anayeinua. Yaani Mungu anaweza kumuinua mtu. Mungu anaweza kumuinua mtu. Mungu anaweza kumuinua mtu. Kuna watu wengi kwenye maisha wameinuka kwa sababu kuna kitu kinachowainua.
Ndio.
Na ukweli ni kwamba haya maisha ni ya kiroho. Mpenzi msikilizaji ambaye unanisikiliza, maisha ni ya kiroho. Na ili mtu aweze kuinuka anahitaji nguvu ya kiroho itakayomuinua.
Sawa.
Aidha hiyo nguvu iwe inatoka upande wa giza au hiyo nguvu iwe inatoka upande wa nuru.
Wa nuru.
Hakuna namna mtu anaweza akainuka kwenye maisha kama hakuna kinachomuinua.
Sawa.
Kwa hali ya kawaida, kwa mfano, kuna wanasayansi wanasema kwenye dunia kuna ile nguvu inaitwa kani ya mvutano. Chochote ambacho ukikirusha juu kinarudishwa wapi? Chini.
Chini.
Au hata ndio maana hata mpenzi msikilizaji ukijaribu kuruka juu, hata hapo nataka ujaribu kama unaweza. Jaribu tu kuruka juu. Utashangaa umeruka haujaendelea juu, umerudi chini. Kwa sababu kuna nguvu inaitwa kani ya mvutano, force of gravity au gravitational force, inayomvuta mtu arudi wapi? Chini. Maana yake ukiona mtu anaweza kuinuka juu, na sio tu anainuka na anaendelea kubaki juu, ujue kuna kitu kimemuinua au kuna nguvu imempandisha juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimesema hiyo nguvu lazima iwe ya kiroho, kwa sababu maisha ni ya kiroho na yanaendeshwa na ulimwengu wa roho sana. Maisha yanaanzia rohoni, maisha yaanzii mwilini, maisha yanaanzia rohoni kuja mwilini. Sasa kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 4 ule mstari wa 7 na wa 8. Mimi niseme ule mstari wa 8. Nataka ule mstari wa 8. Anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu. Basi nataka unisomee tafsiri ya Kiingereza, Mathayo sura ya 4 mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Alafu pia niende ule mstari wa 10, niende ule mstari wa niende ule mstari wa 10, wa 10, nisome mstari wa 5. Anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Maana tunaona Yesu aliinuliwa, lakini aliinuliwa na nani? Na shetani.
Na shetani. Ndio.
Shetani ndo aliyemuinua akamweka juu ya mlima. Maana yake shetani anawakilisha nguvu ya kiroho upande wa giza ambayo inaweza ikamuinua mtu na ikamweka mtu juu, kama ambavyo alimuinua akamweka kwenye kinara cha hekalu, lakini pia alimuinua akamweka kwenye mlima mrefu. Lakini pia ukisoma hii habari kwenye Luka sura ile ya 5, sura ile ya 4 mstari wa 5, Luka sura ile ya 4 mstari wa 5, anasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Nimependa neno akampandisha juu.
Juu. Sawa.
Aya, mstari wa 9, Luka sura ya 4 mstari wa 9, anasema akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Ni shetani huyu.
Maana yake kuna watu wengi kwenye haya maisha wameinuka sio kwa sababu Mungu amewainua, ni kwa sababu kuna mkono wa giza unawainua.
Sawa. Ah ah. Umewahi. Sawa.
Mtu yeyote asiyemtegemea Mungu kwenye kuinuka kwake atainuliwa na nguvu inayoitwa Shetani, atainuliwa na mkono wa giza.
Mm. Sawa. Mm.
Hakuna namna unaweza ukainuka, kwa tafsiri nyingine, ukainuka ukakaa mahali pa juu kama hakuna nguvu iliyokuinua.
Sawa.
Kwa sababu nimekuonyesha automatically kuna nguvu ya kiasili inaitwa gravitational force ambayo inarudisha watu chini, inafanya watu wabakie chini.
Mm. Mm. Mm.
Kuna nguvu za kifamilia ambazo zinafanya watu waendelee kubakia chini.
Mm.
Kuna maroho ya kiukoo, kuna madhabahu za kifamilia ambazo ndo gravitational force inayoongelea, ambayo itakushikilia chini usiweze kuinuka kwenye maisha.
Mm.
Yesu hakuwahi kuinuka mpaka siku ambayo hii nguvu ilimuinua juu.
Mm.
Lakini bahati mbaya zaidi ni kwamba shetani hakuweza kumshikilia Yesu juu, na alikuwa amemuinua kiudanganyifu, kimtego, amdanganye kimtego. Unajua pastor, niliposoma ile andiko kwenye kitabu hichi cha Luka sura ya 4 ule mstari wa 5, anasema akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Mm.
Neno mstari wa 9, neno mstari wa 9, anasema hivi,
Mm.
akampandisha, akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini.
Akamwongoza, ndio. Sio. Mwana wa Mungu, jitupe chini.
Alafu akamwambia, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Mm. Wakulinde. Mm.
Kuna kaudanganyifu shetani alikuwa anakatengeneza hapa. Biblia hapa haijaweka. Biblia inasema malaika watakuchukua mikononi mwao ili usije ukajikwaa katika nini?
Mm.
Jiwe. Kuna kaudanganyifu shetani akatengeneza ka Yesu ajitupe, sio ajikwae, ajitupe.
Mm. Ah ah. Andiko halijasema
Ajitupe. Lakini kwa tafsiri nyingine ni kwamba imagine Mungu anaanguka. Mungu anaweza kudakwa na malaika. Yaani imagine Mungu anaanguka.
haiwezekani.
Kwa tafsiri nyingine kwamba ile andiko ni kwa ajili ya watu. Japo hapa alikuwa anadeal na Yesu kama mtu, lakini Yesu ni Mungu.
Sawa.
Kwa sababu utaona wakati shetani amesema ni jaribu, Biblia inasema Yesu akamwambia imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Yeah, ndio. Mungu wako, sawa.
Kwa hiyo imagine Mungu ameanguka. Kwa sababu shetani alichokuwa anakitafuta hapa kwa Yesu ni litokee tukio kama lililompata kule mbinguni. Biblia inasema alionekana akianguka kama umeme na hakuna kilichomdaka.
Yes. Kama umeme. Sawa.
Alionekana akianguka kama umeme. Maana alikuwa anataka the same scenario iliyomtokea yeye imtokee na Yesu, kwamba na yeye itokee basi tuliwahi kuanguka wote.
Mm. Yeye. Sawa.
Tuliwahi kuanguka wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe shetani anaweza akamuinua mtu juu ili amwangushe.
Eh.
Yaani ili akianguka mlio wake uwe mkubwa, apasuke, asagike, aharibike vipande vipande.
Eh.
Shetani akimuinua mtu juu, lengo lake sio amwache mtu juu, ni mtu amwangushe au amsukume au amfanye mtu ajitupe.
Mm.
Kwa wakati fulani nikasikia ushuhuda, sio ushuhuda mzuri anyway.
Eh.
Mtu mmoja ameenda si pale makumbusho, amepanda juu kwenye magorofa kule juu, akajiachia, akajitupa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba huyu ni mtu ambaye ukiona mtu hivi ni mtu ambaye alipandishwa na shetani, na alipofika juu akamwambia jitupe.
Mm. Alipandishwa, yes, alafu
Na inawezekana alimsomea ile andiko kabisa, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
eh, sawa.
Akajitupa mwamba na ndo akafa.
Lakini pia mchungaji hapa anaposema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kuna mtu mwingine ambaye anapandishwa na shetani kimafanikio, ile kwamba amepandishwa kimafanikio, kuna namna anaanza kumwabudu shetani kwa kuogopa kwamba akiporomoka hataonekana tena.
Ni mwana wa Mungu. Akiporomoka
Ndio maana yuko tayari kulala chini. Ana hela lakini analala chini, ana hela lakini analala na mama yake.
Kulala chini.
Yaani hayo yote anaogopa kwamba asipofanya.
Ana hela, yes. Mimi nimeona watu wengi pasa. Kuna mtu mwingine ana fedha anayo, mali anazo, lakini hakuzipata kwa sababu ni Mungu amemfanikisha.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kumbe ngoja tuende kitu kingine.
Mm.
Shetani pia anaweza akampandisha mtu.
Mm.
Yesu alikuwa hajamsujudia shetani, lakini alimpandisha, na lengo la kumpandisha ni Yesu afike mahali pa kumsujudia shetani.
Ah ah. Ndio. Okay. Sawa.
Maana yake kuna mtu mwingine shetani anaweza akaruhusu apige hatua fulani, ni kama anaonekana kama mafanikio, lakini mafanikio ambayo yamelenga, ndio ile Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia, mwisho wa huko kuinuka, mwisho shetani anapompeleka huyo mtu ni anampeleka mahali penye njia za mauti.
Ufanikiwe. Mm. Kuwa sawa, yes. Ndio. Mwishoni. Mm. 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 Mauti. Sawa.
Anamfanya mtu apate hela, lakini mwisho anampeleka kwenye pombe.
Mm.
Hela zake anampeleka kwenye zinaa.
Sawa.
Yaani anamfanya apate hela, lakini akipata hela, kila jamaa akipata hela, ndo muda ambao anazini kupita maelezo.
Mm. Yes.
Kila mwanamke anayemuona anamtaka, ni kwa sababu ana hela. Kuna mtu mwingine shetani amemruhusu apate hela, kwa sababu akipata tu hela ndo anaanza, analala klabu hii, kesho klabu hii, kesho kutwa klabu hii, huku yuko anakula shisha, kesho kutwa anakula hiki, kesho kutwa anakula hiki.
Sahihi. Sahihi.
Ni mafanikio ambayo yanaenda kukuangamiza. Mafanikio yote ambayo yanatoka kwa Mungu, Mungu hamuinui mtu mwilini kwanza. Mungu anainua roho ya mtu kwanza.
Sawa.
Amen.
Kitabu cha Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile.
Sawa.
Roho yako ifanikiwe.
Maana yake kiwango cha juu cha mafanikio ya mtu ni roho ya mtu ambayo Mungu ameinua juu.
Sawa.
Mungu hawezi akakuinua zaidi ya mafanikio ya roho yako kwanza. Mungu hawezi akakuinua zaidi ya kiwango cha mahusiano ulichonacho kati yako na yeye kwanza.
Sawa.
Mungu hawezi akakuinua zaidi ya kiwango cha ujazo wa neno na hekima na siri za Mungu ulizonazo kwenye roho yako kwanza. Kwa sababu gani? Mungu anajua akikuinua zaidi ya hicho kiwango cha mahusiano yako na yeye, itafika mahali Bwana anaitwa mali, ataanza kukuendesha.
Sawa.
Bwana anaitwa mafanikio, ataanza kukuendesha. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba utafika mahali haumfuati Mungu tena, unafuata hata mafanikio, unafuata mali. Sasa nimekuonyesha kwamba hata shetani ana uwezo wa kumuinua mtu kama ambavyo alimuinua Yesu. Na Yesu ndo mwalisi wa hii imani. Maana kama alimuinua Yesu, who are you? Wewe ni nani asiweze kuinua?
Na hakumsujudia.
Na Yesu hakumsujudia. Kikubwa ni kwamba mwisho wa kuinuliwa kwake Yesu hakumsujudia shetani.
Pastor, hapo ndio unakutana na wale watu ambao unapomwambia habari za Kristo anasema mimi simhitaji Yesu kwa sababu sitendi dhambi yoyote, na anaendelea kufanikiwa.
Sitendi dhambi.
Hiyo kumbe hiyo kufanikiwa ni mtego wa shetani.
Ni kabisa.
Anampeleka mahali ambapo atabanwa kiasi cha kumwabudu.
Kabisa.
Kwa issue ya kufanikiwa haina maana ya kwamba uko upande wowote. Unaweza ukawa hauko upande wowote lakini ukafanikiwa. Ili ufike mahali ambapo ukibanwa lazima utoe ibada.
Na Biblia pasa imeweka wazi kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6.
Ndio.
Ngoja tusome. Biblia inasema usipokuwa upande wa Mungu utakuwa upande wa Bwana anaitwa Bwana Mali.
Bwana Mali, yes.
Bwana Mali. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 ule mstari wa 24 anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
Ya 6:24. Wawili.
Maana yake duniani tuna mabwana wawili.
Sawa.
Na hapa anasema kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu. Maana yake hakuna mtu asiyempenda mmoja wapo kati yao. Maana yake kama haumpendi Mungu utakuwa unampenda Bwana anaitwa mali. Na kwa sababu unampenda Bwana anaitwa mali, utakuwa tayari kujipanga barabarani uuze mwili wako kwa sababu unampenda Bwana anaitwa nani?
Mali.
Mali. Utakuwa tayari ufanyeje? Wewe ni daktari, umtoe mtu mimba kala mashanda rabaya, kwa sababu unampenda Bwana anaitwa nini? Mali.
Mali. Sawa.
Utakuwa tayari kuuza madawa ya kulevya kwa sababu unampenda Bwana anaitwa nani? Mali.
Mali. Sawa.
Maana yake kama upendo wako upo kwa Mungu, nataka nikueleze usiku wa leo, upendo wako uko kwa Bwana anaitwa mali. Hata kama hujawahi kumwambia pesa sana nakupenda, lakini hiki ni issue ya moyo. Hii ni issue ya moyo kabisa. Unajua upendo sio mtu unaanza mtu anapokuambia, upendo unaanzia moyoni. Na chuki pia inaanzia moyoni.
Huko huko.
Kuna mtu anaweza kuwa unamwambia, hujamwambia na kuchukia, lakini moyoni unamchukia.
Kabisa.
Sasa kama upo na Mungu, wewe upo na Bwana mwingine anaitwa mali.
Anaitwa mali.
Na hapa anasema hivi, atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu.
Sawa.
Ni either umpende Mungu alafu ushikamane na Mungu, au umpende Bwana anaitwa mali.
Yes.
Kwa sababu mtu anampenda Bwana anaitwa mali, ameamua kuwa mwizi.
Na ushikamane naye. Sawa.
Ameamua kuwa mwizi. Kinachomwendesha nini? Ni mali. Bwana anaitwa mali. Bwana anaitwa mali. Mtu anapewa mradi na serikali wa kujenga barabara wa trilioni 1. Hapo kwenye trilioni 1 kuna bilioni 400 amezipiga yeye na kamati yake.
Kadhaa.
Alafu bilioni 600 ndio wanazitumia kujenga mradi wa barabara. Ni Bwana anaitwa mali, wamempenda na ndo anayewaendesha.
Sawa.
Ni Bwana anaitwa mali, ndo anayewaendesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo turudi kwenye andiko letu sasa. Nimesema pia shetani anaweza akamuinua mtu. Na lengo la shetani kumuinua mtu ni ili amfikishe mahali pa kumsujudia. Na kwa jinsi ambavyo shetani alimuinua Yesu, akamwonyesha zile mali zote na fahari zote.
Yesu.
Lengo lake ni kwamba ili Yesu akimsujudia pia vitu vyote vione kwamba Yesu amenisujudia.
Sawa.
Yaani vitu vyote vione kwamba Yesu amenisujudia. Kumbe shetani akikuinua, lengo lake ni kwamba vitu vyote vione kwamba huyu mtu amenisujudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini sio tu shetani anaweza kumuinua, au sio tu ufalme wa giza unaoweza kumuinua mtu. Mungu pia anaweza akamuinua mtu. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Kuna mtu unanisikiliza usiku wa leo, Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Anaenda kukuinua kiafya, anaenda kukuinua kiuchumi, anaenda kukuinua kwenye kazi, unaenda kupanda cheo tena, unaenda kuinuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Anasema hivi kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Sawa.
Anasema Bwana huwa na kufanya kuwa hai.
Sawa.
Alafu pia anasema hushusha hata kuzimu, tena huleta juu.
Huleta juu.
Maana yake Mungu sio tu kwamba anaweza kupandisha, anaweza kushusha pia.
Sawa.
Kwa sababu kuna mtu Mungu anaweza akamuinua, akafika mahali kiburi kikaja, akafika mahali ujeuri ukaja, mabawa yakaota, akaamini sasa na mimi naweza, nimekuwa hapa kwa sababu nastahili. Bila sema Mungu ainui tu, ana uwezo wa kushusha pia.
Wa kushusha pia, yes.
Mtengenezaji yoyote wa bidhaa anaweza akaibomoa na akaitengeneza.
Sawa.
Yaani sifa ya mtengenezaji yoyote wa bidhaa, hata aliyetengeneza gari anaweza akalibomoa, akaweka tairi pembeni, engine pembeni, sijui breki pembeni, akaweka siti za gari akazitoa akaweka pembeni.
Lazima ajue kubomoa.
Ndio sifa ya kila mtengenezaji wa kitu.
Sawa.
Na Mungu naye pia kama mtengenezaji wa kitu ana uwezo wa kukijenga kitu, lakini pia ana uwezo wa kukibomoa. Ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 18 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5 anawaambia hivi wana wa Israeli, Mungu anasema mimi ndiyo mfinyanzi. Anasema kwenye mstari wa pili, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, nami nitakusikilizisha maneno yangu. Yeremia akashuka. Mstari wa 3 anasema, na chombo kile alichokuwa akifinyanga kilipoharibika mikononi mwake yule mfinyanzi, alikifinyanga tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifinyanga. Mungu anasema sasa nenda ukawaambia wana wa Israeli, mimi ni mfinyanzi wenu. Maana yake Mungu ndiye aliyetutengeneza. Kama Mungu anaweza kukutengeneza, Mungu anaweza kukubomoa pia. Kama Mungu anaweza kumfanikisha mtu, Mungu anaweza kumfukarisha mtu.
Sawa.
Hapa mstari wa 7 anasema Bwana hufukarisha mtu. Kuna watu umaskini ulionao sio hata nguvu za giza. Umaskini ulionao sio mizimu ya kwenu. Umaskini ulionao ni Mungu ameamua kukupiga, kwa sababu bila hivyo ulifika mahali pa kujiinua. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Pastor, Kumbukumbu la Torati ile sura ya nadhani sura ya 32 hapo, anaongea habari za mtu mmoja anaitwa Yeshuruni.
Sawa. Naam. 32.
Anasema Yeshuruni 32 mstari wa 15.
Sawa.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 15. Anasema lakini Yeshuruni alinenepa. Kabla huyu jamaa hajanenepa, ukirudi mistari ya juu, ukirudi mistari ya juu, huyu ndugu alipewa maelekezo kabisa. Mungu akamwambia, angalia Yeshuruni, utakaponenepa kuwa makini. Mungu alikuwa anajua kabisa huku tunapoelekea huyu ndugu yes.
Atapotea huyo.
Angalia Yeshuruni kabla hajanenepa. Haya. Mungu aliongea naye. Mstari wa 8, tuanze mstari wa 8. Anasema anasema yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, sio aliweka mipaka na nini.
Yeye aliye juu, yes.
Haya. Bila mstari wa 10, alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo, alimzunguka akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho lake, mfano wa tai atarikishaye kioto chake, na kupapatika juu ya makinda yake. Alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali palipoinuka. Ndio kuinuliwa kwenyewe huku tunaposema. Anasema naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo pamoja na mafuta. Huyu mtu Mungu amemfanyia vitu vyote. Mstari sasa wa 15. Hatari yake ni kwamba Mungu akikufanikisha kunenepa utanenepa.
Kabisa.
Anasema lakini Yeshuruni alinenepa. Baada ya kunenepa, shida ya Yeshuruni ndio ikaanza. Anasema akafanyeje? Akapiga teke. Kuna mtu unaweza ukamsaidia, baada ya kumsaidia unaanza kuambulia mateke.
Umtia nguvu.
Umemtia nguvu. Mtu mmoja akasema shukrani ya punda ni mateke.
Ni mateke. Ameshiba.
Ameshiba. Huwezi ukapiga teke kama hujashiba. Watu wengi wakishiba, na huyu jamaa alikuwa amekonda kiasi ambacho hata hilo teke asingeweza kupiga.
Sawa.
Lakini sasa amenenepa. Baada ya kunenepa amefanyaje? Akapiga teke.
Amepiga teke.
Na Biblia inasema umenenepa. Umekuwa mnene. Sio tu umenenepa, umekuwa mnene.
Umewanda.
Umewanda, umependeza, umenawiri, unavutia.
Alafu anasema ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya.
Aliyemfanya.
Maana yake kunenepa kwake kuna Mungu aliyemfanya.
Sawa.
Na Mungu ndiye anayefanya watu. Tunaongea kwa habari ya kuinuliwa kwa Mungu au namna ambavyo Mungu anainua watu, lakini Mungu ndo anayeweza kumfanya. Kama Mungu alimfanya ndugu anenepe, Mungu anaweza akaifanya biashara yako iende vizuri. Mungu anaweza akaifanya ndoa yako iende vizuri. Mungu anaweza akaifanya huduma yako iende vizuri. Mungu anaweza akaifanya elimu yako iende vizuri. Mungu anaweza akaifanya ajira yako iende vizuri. Na nakuombea ikawe hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Alafu anasema sio tu kwamba alipiga teke. Kupiga teke maana yake ni kuyasukumia mbali yaliyokujenga, kuyasukumia mbali yaliyokuinua, kuyasukumia mbali yaliyokufanikisha, kuyasukumia mbali. Kuna mtu mwingine wakati ambao alikuwa hajafanikiwa, ibada zote alikuwa akienda kanisani, ya kwanza yupo, ya pili yupo, ya tatu yupo, ya nne yupo, ibada mpaka zinaisha yupo.
Yupo na anatoa viti.
Sasa hivi ibada haiishi hata moja, ameshatoka. Ni ameimba imba pale na kusifusifu na maombi kidogo, wakati mhubiri amepanda ubiri, pyup, kashaondoka kwenye ibada. Ni mtu ambaye umeanza kupiga teke. Unajuaje mtu ameanza kupiga teke? Ni pale ambapo mtu anaanza kupuuzia mambo yaliyomfanya.
Sawa.
Kama pasta, kwa sababu ya mazoezi mwili wako umeota misuli, misuli, misuli umejaa, mkono umejaa, kifua umejaa, mwili umejaa.
Sawa.
Ukiacha yale mazoezi ni swala la muda. Alafu bahati mbaya ni kwamba mtu aliyeacha leo au aliyeacha wiki iliyopita, tayari misuli ilikuwa imeshajengeka. Sio rahisi kujua kama ameacha mazoezi. Ni muda, muda ndo hakimu wa kweli. Muda ndo utatoa. Utashangaa tu kama mtu kanaanza kuwa dhaifu, misuli inaanza kuishaisha, hivyo anaanza kuna namna anaanza kupoteza ubora wake na ufanisi wake. Ndo unakuja kugundua kwamba huyu mtu alipiga teke.
Alipiga
Kwa sababu hata moto unaoelekea kuzima huwa unawaka.
sana.
Yaani hata moto unaoelekea kuzima unaonekana kabisa unawaka, lakini ndo unaelekea kuzima.
Sawa.
Lakini moto unaonekana. Kuna mtu umepiga teke mambo ya Mungu siku leo nataka niongee na wewe. Umepiga teke ibada. Siku hizi hakuna ibada tena. Ulikuwa unaombaga nyumbani usiku. Unaamka usiku saa 9 usiku, unaomba lisaa lako moja, shakatarababa radadadaba shandaraba, unanena kwa lugha, unaimba, unaamsha na watoto wako, mnaabudu pale, mnalia, machozi yanakutoka, unabubujika mwenyewe ukiwa nyumbani. Sasa hivi hakuna. Sasa hivi unalala, na wakati unaenda kulala ni umelala baada ya kutoka kuangalia tamthilia. Umemaliza tamthilia yako saa 5, unapitiliza kwenye usingizi. Yani ukishamaliza tamthilia unakimbia kitandani kama umeme. Unalala, unaamka saa 11. Unaandaa watoto waende shule, unamaliza, unajiandaa kazini, umeondoka. Jioni unarudi ukiwa umechoka, na kuchoka kwako kote tamthilia yako uachagi mpendwa. Yaani hapo umeua vyote, hapo umemaliza kila kitu. Na kuchoka kwako, kwa sababu na watu wengine narudi kazini nimechoka, si unajua, lakini tamthilia haachi kuangalia. Simu yake akirudi haachi kupitia udaku TikTok, haachi kuangalia vichekesho, haachi kupitia nini zile peji za udaku Instagram, huachi.
Meme.
Yaani unasinzia, analala akiwa anasinzia, anaangalia peji za udaku mpaka simu inamwangukia.
Mpaka bando linaisha.
Anaacha simu inaendelea kuplay video mpaka bando linaisha. Wewe ni mtu ambaye umeanza kupiga teke, na unavyopiga teke ndivyo vinavyokutengeneza.
Sawa.
Hakuna namna unaweza ukamtenganisha mtu na ibada. Hakuna namna unaweza ukamtenganisha mtu na ibada na akafanikiwa. Hakuna mafanikio nje ya ibada. Mwanadamu ni kiumbe kilichoumbwa, raw material, malighafi iliyokutengeneza ni sura na mfano wa Mungu. Maana yake unahitaji mahusiano na Mungu sana kuliko kitu chochote, kwa sababu kilichokutengeneza sio fedha, kilichokutengeneza sio dhahabu ambayo leo unaikimbilia, kilichokutengeneza sio elimu ambayo unaikimbilia leo unaipa kipaumbele kama kitu cha kwanza, kilichokutengeneza sio mali, sio vitu, ni sura na mfano wa Mungu. Maana yake unahitaji mahusiano na Mungu ili uweze kuwa bora kwenye maisha. Unahitaji mahusiano na Mungu aliyekutengeneza kwa sura na mfano wake ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. You need relationship. Mahusiano. Mungu anachokitaka ni mahusiano. Anawaambia wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Sura ya 8 mstari wa 11. Hapa tumemwongelea Yeshuruni. Kuna mtu leo wewe ni Yeshuruni. Ni kweli unaitwa Peter, lakini ni Yeshuruni kwenye ulimwengu wa roho. Umepiga teke mambo ya Mungu. Umepiga teke ibada. Na ukisikia mafundisho kama haya na yenyewe pia unapiga teke. Wewe unataka vitu vinavyokuentertain. Lakini ukipata shida usiku, yani unaangalia vitu vinavyokuentertain, lakini usiku ukilala unahisi kuna watu wamekukalia mgongoni.
Unahisi kuna watu wanakuvuta miguu. Unalala umevaa nguo asubuhi unaamka umevuliwa nguo.
Sawa.
Huoni kama hiyo ni changamoto? Unalala kichwa chako umevaa umefunga vizuri, unaamka asubuhi wamekunyoa nywele, wameondoka nywele zako. Na wataondoka nazo, na sio nywele tu, kuna siku wataubeba na uhai wako.
Sawa.
Kuna mtu mmoja alifanikiwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 16 mpaka 20.
Sawa.
Alipofanikiwa akasema sasa huu ni muda wangu wa kukusanya mavuno yangu yote niyaweke kwenye nyumba fulani, kwenye ghala niliyoijenga, alafu ni muda wangu wa kutulia sasa.
Kula bata.
Nile bata. Ni muda wangu wa kuitwa mboga saba.
Wa kutumia.
Huu ni muda wangu ni muda wa matumizi.
Sawa.
Muda wa majasho, wa kulia, wa uchovu umeisha.
Sawa.
Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako.
Haya.
Wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa hivi umepiga teke mambo ya Mungu, umepiga teke ibada, umepiga teke maombi, umepiga teke utakatifu. Sasa hivi utakatifu, wakati unaanza biashara hiyo ulikuwa unazingatia, ulikuwa mwaminifu. Kila anayekuja dukani kwako risiti unazingatia. Ukinunua unadai risiti na ukiuza ulikuwa unatoa risiti. Rushwa uliipiga teke mwanzoni. Sasa hivi rushwa umeikumbatia, ila utakatifu umepiga teke.
Umepiga teke. Sawa.
Umempasia, umemrudishia Mungu pasi aliyokupa, umemrudishia Mungu, we pambania kombe. Tulikuwa tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11.
Yes.
Vile anasema Mungu, wasiwasi wa Mungu, Mungu hana shida kwenye kumfanikisha mtu.
Anasema
Ila wasiwasi wake ni je, huyu mtu atamkumbuka baada ya kufanikiwa?
hana shida.
Unajua watu wengi wanasema kwamba kuna mtu anaweza kusikia anasema, bwana siku hizi fulani amebadilika tangu apate pesa. Ukweli ni kwamba hajabadilika mtu wa Mungu.
Ni yule yule.
Ndivyo alivyokuwa.
Ila
Ila sasa pesa au mali huwa zinakuja kudhihirisha tabia ya mtu.
uhalisia.
Pesa au mali zinakuja kufunua. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba zinakuja kuamplify tabia ya mtu ambayo hukuwahi kuiona.
Yes.
Yaani kwa sababu mtu asiye nacho kuna aina fulani ya unyenyekevu huwa watu wanakuwa nao automatically.
Sawa, sawa, sawa.
Yaani na ukweli ni kwamba pastor, usimwamini sana mtu asiye na kitu. Kabisa hata ukiona maskini anaomba kuna mawili. Yaani usimwamini sana kwamba huyu ndio alivyo, ndio tabia yake. Ni mtu ambaye anaweza kawa anadili na Mungu kwa sababu hajapata kitu. Ila akipata hayupo.
Mchungaji, Pastor, kuna wale wakulima wa miwa huwa wakati wanataka kuvuna miwa, kabla hawajaingia shambani huwa wanachoma moto.
Wanachoma moto shamba sawa, sawa.
Kukiwa kabla ya moto kunaonekana kuko shwari, unaweza ukaingia. Ila ukitaka ujue kuna nini, choma moto ndio utagundua sasa kumbe kuna nyoka, kumbe hapo kuna nyuki.
Una nyoka. Sawa kabisa.
Ndivyo zilivyo pesa. Pesa ni kama ni kama moto ambao mtu akiupata vitu vyake vya ndani vinaanza kutoka sasa. Yaani lazima vitoke.
Yes.
Lazima vitoke.
Na uhalisia kwenye maisha pastor, mtu bila nasema moyo huwa mdanganyifu.
Yes.
Una ugonjwa wa kufisha.
Wa kufisha.
Ila huu ugonjwa hauwezi kuonekana kama hujapata kitu cha kuufunua.
Yes. Amina.
Kwa hiyo moja ya kitu kinafunua uhalisia wa mtu na tabia ya mtu ni fedha, ni mali.
Yes, pesa.
Ni mali.
Yaani maana yake mimi naweza nikasema shughuli za mwanadamu zozote zinarahisishwa kunapokuwa na fedha.
Ndio.
Na fedha.
Sawa.
Kwa hiyo matendo mema yanakuwa rahisi sana kama mtu atakuwa na fedha.
Rahisi sana, yes. Na fedha, yeah.
Yani anaweza akasaidia labda watoto yatima,
Yes.
Akaye wajane,
anaweza akajenga kanisa. Lakini pia mtu ambaye anafanya uovu akipata fedha ndo anaweza sasa akanunua malaya, anaweza akapiga pombe vizuri kwa sababu ana fedha.
Amerahisishiwa, akakesha ba.
Maana yake Mungu anapomuinua mtu kupata fedha inakuwa ni urahisi wa kutekeleza mambo ya Mungu, mambo sahihi.
Akakesha. Lengo lake ni kumletea urahisi.
Changamoto sasa inakuja kuwa kwamba huyu mtu kwa sababu alikuwa hajafa kwenye matendo ya giza, anaanza kuyaibua sasa, anaanza kuishi yale matendo ya giza.
Ya giza. Na ndo maana nikasema Mungu kabla hajamfanikisha mtu nje huwa anaanza kuifanikisha roho yake kwanza.
Mm.
Roho yake kwanza.
Kwa sababu Mungu anataka ajihakikishie huyu mtu amekuwa wa kwangu 100%.
Mm.
Na kwa tafsiri nyingine kwamba hata nikimfanikisha, tabia ambazo atazidhihirisha ni zile tunda la Roho.
Hata niache. Yes.
Mm.
Okay.
Atadhihirisha upendo, atadhihirisha fadhili, atakuwa ni mtu ambaye anajali na kugusa maisha ya watu wengine, atadhihirisha upole, atadhihirisha utu wema, atadhihirisha nini kingine, furaha, atadhihirisha amani.
Mm.
Kwa hiyo Mungu akikupa kitu, lengo lake, kwa sababu pastor tumesema Mungu amekuumba kwa sura na mfano, maana yake kwa tafsiri nyingine kwamba Mungu anataka tumdhihirishe yeye kwenye maisha.
Mm. Na mfano wake.
Ndio tafsiri fupi ya kwa nini Mungu ameumba mwanadamu, ni kwa sababu Mungu anataka mwanadamu akamdhihirishe yeye.
Mm.
Ndio maana amekuumba kwa sura na mfano wake.
Na mfano wake.
Ukiona simu imetengenezwa ikawekewa kule nyuma logo Apple, sijui Samsung, ni kwamba aliyetengeneza simu anataka simu ikadhihirishe hiyo jina la kampuni yake,
Mm.
Sawa.
ubora wa kampuni yake, uwezo wa kampuni yake.
Sawa.
Maana yake ndivyo na sisi pia tumeumba tukadhihirisha. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18, no, 43 mstari wa 21 anasema watu wale ambao Mungu amejiumbia nafsi yake wapate kuzitangaza sifa zake. Maana yake Mungu amejiumbia sisi ili tuzitangaze sifa zake. Sasa hii Kumbukumbu la Torati 8:11 anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Mstari wa 12 anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Mungu anajua kabisa kuna mtu kula kushiba anapoelekea haitakuwa issue.
Sawa.
Na hapa hajasema chakula gani, maana yake chakula chochote anachotaka. Lakini pia anasema na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Kuna mtu wakati akiwa amepanga ndo alikuwa anaombaga usiku. Ila tangu amehamia kwenye nyumba yake hakuna mtu wa kumpa stress kila mwisho wa mwezi.
Sini yake.
Baba mwenye nyumba haji kudai kodi.
Sasa hivi Ana ile kuwaza kwamba kuna hela ya kulipa kodi mwisho wa mwezi huu. Zamani alikuwa anamtafuta Mungu sana kwa sababu alikuwa anaamini kila kitu chake kinamhitaji Mungu.
Yes.
Kusurvive kwake kwenye hiyo nyumba kunamhitaji Mungu. Maana kuna wakati baba mwenye nyumba anaweza akaja hivyo akasema baba mwenye nyumba leo amepandisha mashetani. Lakini ukweli ni kwamba baba mwenye nyumba alikuwa anakusaidia umtafute Mungu.
Sawa.
Haya, anasema pia utakapokuwa umejenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na vitu vyako vitakavyokuwa vimeongezeka, angalia, Mungu anasema usije ukamsahau. Maana yake kuna watu ni wasahaulifu. Yaani usahaulifu wao unaanza wakifanikiwa. Na sio kwamba watu wanamsahau Mungu tu. Kuna watu hata ulimsaidia lakini alipofanikiwa amekusahau.
Basi.
Kuna watu ni wasahaulifu lakini sasa hivi wana kumbukumbu kwa sababu hawana fedha. Ila akipata mafanikio, akipata hatua, akiinuliwa. Ndio maana kuna mtu mwingine unaweza kumkuta kanisani anaomba Mungu niinue, Mungu nifanikishe. Mungu kumbe anachoangalia ni moyo wa huyo jamaa, bado moyo haujatengenezwa. Moja ya ombi kubwa ambalo unatakiwa uliombe ni Mungu autengeneze moyo wako.
Amen.
Mungu arekebishe tabia zako. Hilo ni ombi kubwa sana ambalo ukilipata hilo, Mungu anaamini hata akikufanikisha kitakachoonekana mbele za watu ni tabia zake. Sasa twende sasa moja kwa moja kwenye namna ambavyo Mungu anainua watu. Jambo la kwanza, Mungu anainuaje watu? Mungu anainua watu kupitia unyenyekevu.
Sawa.
Mungu anainua watu kupitia unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Na unyenyekevu ni tabia ya mtu yoyote anayetaka kutembea na Mungu. Ngoja tumuone Yesu, tujifunze kutoka kwa Yesu, kwa sababu Yesu alikuja duniani akaishi kutuonyesha picha ambayo Mungu alikuwa nayo ya jinsi ambavyo Adamu alitakiwa kuishi akiwa duniani, lakini pia jinsi ambavyo sisi tunatakiwa kuishi tukiwa duniani. Na pia alikuja kutuonyesha picha ya jinsi ambavyo tunatakiwa kuhusiana na Mungu. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 na wa 29 na wa 30, anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29 anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi. Sikiliza sifa zake anazosema, kwa sababu kila mwalimu unataka kujifunza kwake, kuna vigezo ambavyo unaviangalia. Labda huyu mwalimu ni anaweza uwezo mzuri wa kuongea Kiingereza, huyu mwalimu ni mpole, huyu mwalimu ni nini. Sasa zile sifa ambazo unakuwa nazo wakati unachagua mwalimu wa kufundisha, Yesu anasema sifa zake kwa nini ujitie nira yake ni kwa sababu yeye ni mpole. Lakini jambo la pili ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu sio ishu ya madhihirisho ya nje. Unyenyekevu ni kitu kinachoanzia na kinachozaliwa kutoka kwenye moyo wa mtu. Alafu nje, vinavyotokea nje vinatokea kwa sababu kuna kitu kimetokea ndani. Kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Alafu kipengele B anamalizia hicho kipengele B ndo nakipenda. Anasema akwambia kula unywe, lakini moyo wake hauko pamoja naye. Maana yake kuna mtu anachokidhihirisha nje sicho kilicho ndani ya moyo wake. Uhalisia wa mtu unatoka kwenye moyo wake. Sasa moyo wako kama unyenyekevu haujaanzia moyoni, unachokifanya ni maigizo. Ni maigizo kabisa. Unachokifanya, narudia tena, ni maigizo. Au kwa tafsiri nyingine, wewe nisemeje? Ndio hiyo, ni maigizo. You are just acting, unaigiza.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unyenyekevu ni kitu ambacho kinatakiwa kuzaliwa kutoka kwenye moyo. Ni moyo wa unyenyekevu ndio unaopaswa kuzaa tabia za unyenyekevu.
Sawa.
Ile unamuona mtu ni mtu. Unyenyekevu ni kitu gani? Unyenyekevu, ngoja nikuonyeshe Yesu jinsi alivyokuwa. Yesu ni Mungu, tunakubaliana? Yesu ni mwanadamu 100%, lakini pia ni Mungu 100%.
Sawa. Ndio.
Mungu alijishusha mpaka kufikia level ya kuwa mtu. Huu ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Kufikia level ya kula ugali, kufikia level ya kula samaki, kufikia level ya kupanda mtumbwi, kufikia level ya kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe, kufikia level ya kukaa na watu, ya kwenda kwa mtu akubatize.
Kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe.
My God. Hii ni level ya juu kabisa ya unyenyekevu, ni kiwango cha juu mno cha unyenyekevu. Kufikia level ya kuzaliwa umuite mtu baba, umuite mtu mama, ni Mungu. Afikie level ya kumuita mtu baba, mama,
Ndugu zangu na ndugu zangu.
ndugu zangu, dada zangu. Kufikia level ya kukubali kuwabebea watu makosa yao. Yaani umekuja physical. Ni kiwango cha juu mno cha unyenyekevu. Ndio maana kwa nini Yesu anataka tujifunze kwake? Ni kwa sababu yeye ni Mungu, lakini Biblia inasema sasa kwenye ile wa Filipi sasa ndio tunapata picha halisi ya unyenyekevu wa Yesu jinsi ilivyokuwa. Wa Filipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5. Anasema tuwe na nia ile ile iliyokuwa kama iliyokuwa ndani ya Kristo.
Kwa ndani ya Kristo.
Maana yake tuwe na ufahamu ule ule, tuwe na akili ile ile, tuwe na mtazamo ule ule, tuwe na hekima ile ile aliyokuwa nayo Bwana Yesu, ambaye Biblia inasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Maana yake alikuwa Mungu. Mwanzo alikuwa Mungu. Sikiliza vizuri, napenda ile andiko sana. Hapa ndipo unyenyekevu wa Yesu unapozirika. Anasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, wala hakuona kule kuwa sawa. Maana yake alikuwa sawa na Mungu. Ni Mungu, kwa tafsiri nyingine ni Mungu. Hakuna kitu kinacholingana na Mungu kama hicho kitu sio Mungu. Ni Mungu tu ndo anaweza kuwa sawa na Mungu. Yaani ni Mungu tu ndo anaweza kuwa sawa na Mungu, ndio yeye tu. Maana kwa tafsiri nyingine kwamba Yesu ni Mungu. Lakini Biblia inasema hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Bali alifanyeje? Biblia inasema bali alijifanya kuwa hana. Unyenyekevu wakati mwingine ni unajua kabisa hao watu wote kwenye hii ofisi nimewazidi uwezo, lakini unajishusha mpaka kiwango cha uwezo wao au kiwango cha chini kabisa cha uwezo wao.
Sawa.
Anasema alijifanya kuwa hana utukufu, afu pia akatwaa namna ya mtumwa. Yaani kuuvaa huu mwili ni kuja kwenye namna ya mtumwa, kwa sababu kule mbinguni Mungu alikuwa hahitaji kula.
Yes.
Mungu alikuwa hahitaji kule mbinguni hahitaji eti kusubiri sasa nizaliwe, sasa hivi ni mtoto, sasa hivi ni kijana, sasa hivi. Hiyo ilikuwa Mungu hahitaji. Yesu amekuja kwenye mwili, kuvaa mwili kwake ilikuwa ni utumwa. Kwa sababu jambo la kwanza, ukishakuja tu kwenye ulimwengu wa mwili, muda unaanza kuwa ni kizingiti.
Yes.
Kuna ile maeneo, kuna vile vitu vya kiasili tu ambavyo vitaanza. Kwa mfano ukishakuja kwenye mwili, Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote akiwa Mungu, alikuwa na uwezo wa kumuunda mwanadamu kama mwanadamu. Lakini ukishakuja kwenye mwili, ukitaka mwanadamu atokee, itabidi ufikishe umri fulani, ubale, uoe, au kama ni binti uvunje ungo, uoe, ubebe mimba, ukae miezi 9.
Uoe, uolewe.
Maana inachukua muda tena, sio tena siku moja. Kwa hiyo kuna namna kama vile kuvaa mwili kulimpunguza Yesu kwa namna fulani, yani kulimpunguzia uwezo fulani.
Nguvu. Na Pastor, labda mimi kuna kitu hapa ninakiona unapozungumzia swala la muda, muda ndo inatutengenezea sisi wakati mwingine kushindwa kufikia unyenyekevu unaostahili. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili kwa wakati wake awakweze.
Ulio hodari kwa wakati wake.
Yaani kumbe Mungu yuko tayari kutuinua, ila kigezo cha muda kinaweza kupelekea mtu akashindwa kuwa mnyenyekevu.
Shindwa.
Na ndio maana unaona kwenye kitabu cha Luka huku sura ya 4, Yesu anaambiwa kwamba akampandisha juu, ila anamwambia sasa, kwa sababu nimekupandisha, nisujudia.
Ukinisujudia.
Shuka.
Kwamba anataka amsujudie ili ampandishe. Wakati kwenye kitabu cha Wafilipi hapa tunaposoma, Hapa alikuja kwa namna ya mtumwa,
Yaani siri yake ya kuinuka ni hiyo, ilibidi aje kwa namna ya mtumwa ili kuna kusudi alitumikie, alafu kuinuka kwake jina lipitalo
kwa namna ya mtumwa. Lakini baadaye anakuja kukirimiwa jina linalopita. Kwa kumbe issue ya unyenyekevu, kikwazo kikubwa ni issue ya kuwa kwenye dunia inayoendeshwa na muda.
na muda. Na nilikuwa najili nayo hapo kwamba ukishauvaa mwili kuna masuala mengine sio wewe unayaamua tena, ni muda ndio unatakiwa kuamua.
Muda.
Ndio maana Biblia inasema sio wenye mbio washindao. Yaani ukishakuwa kwenye mwili, hata kama ulikuwa na mbio haushindi kwanza.
Basi.
Hata kama ulikuwa na hekima pale nisome hiyo kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Uone muda ni moja ya kigezo ambacho kinaamua. Manake ndio maana Biblia inasema Mungu aliweka mianga miwili, mmoja utawale mchana, manake muda au muda ni mtawala. Anaweza kuamua majira.
9.
Mhubiri 9 mstari wa 11.
Biblia inasema nikarudi na kuona chini ya jua.
Na kuona tunaongelea wapi hapa? Chini ya jua. Maana yake umeshakuja kwenye uwanadamu.
Yes.
Umekuja kwenye mwili. Kwa sababu kule juu ukishakuwa kule ni roho tayari wewe. Ukishakuja kwenye mwili chini ya jua inakuwaje?
Ndio. Anasema ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani.
Sio wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani. Lakini ukweli ni kwamba walio hodari ndo wanashindaga vitani, wenye mbio ndo wanashindaga kwenye michezo.
Yes, ndio kweli. Yes.
Lakini haushindi kama ishu ya muda haitakuja kuingizwa hapo katikati.
Sawa.
Twende pia pastor.
Wala si wenye hekima wapatao chakula.
Wanaopata chakula kimsingi ni wenye hekima.
Sawa. Wala si watu wa ufahamu wapatao mali.
Wala sio watu wa ufahamu wapatao mali, lakini ufahamu mwema unaleta mali.
Sawa. Wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
Wala wenye ustadi ni watu ambao ni wanazingatia ubora. Ni watu ambao ndio wanaopata upendeleo.
Watu mahiri.
In fact hakuna sehemu utaenda kama huna roho ya ubora au ubora ndani yako, ufanye vitu vyako ubora, utapata upendeleo. Utapata upendeleo. Lakini kama huyu mtu hakujatokea muda na kitu kingine amesema wakati na nini?
Lakini wakati na bahati huwapata wote.
Na bahati, kwa sababu rudi hiyo wakati na bahati ni wakati na fursa. Muda ndio uliobeba fursa ya huyo mtu kushinda. Kwa sababu nyingine ashumu huyo mtu amekufa na ana mbio, hawezi kushindana. Maana yake kinachoamua kushinda ni muda awe nao wa kushindana.
Sawa.
Yaani huo muda uwepo wa kushindana, mbio zake zinamuokoa. Aliye hodari, ndio maana Biblia inasema ni heri simba, ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Ali hai. Yes.
Kwa sababu yule hana muda tena katika nchi walio hai.
Hana muda. Yes.
Kwa hiyo ninachokiongelea hapo ni muda. Ukishaongelea issue ya muda, ndio maana Mungu anasema kuna vile vipindi. Anasema majira ya kupanda yatakuwa pale pale, majira ya kuvuna yatakuwa pale pale. Ukweli ni kwamba Mungu hahitaji hayo majira ya kupanda na kuvuna. Ila ukishakuja tu duniani na dunia alishawapa wanadamu na Mungu alishaweka hizo kanuni, maana yake lazima usubirie ile kanuni ya kupanda na kuvuna. Muda.
Muda. Pastor, hapo kwenye muda hapo nimewahi kusikia watu wanasema vita ni timing. Sio ubora tu, timing. Unaweza kuwa unapigana na mtu dhaifu, lakini akikuwahi, akikupiga penyewe.
Umeisha.
Tunaona hata kwenye michezo timu kubwa huwa zina, kuna wakati ikitanguliwa na mdogo, mdogo analinda, ile analinda asifungwe, anasubiri dakika 90.
Peleka mashamba.
Wakubwa wanakuwa na pressure kubwa kwa sababu wanajua muda ukiisha jamaa akashinda huyu. Kwa issue sio ukubwa tu, muda.
Akashinda na mbio tu muda. Na leo nimekwambia muda unakuja na fursa.
Sawa.
Maana yake kushinda kwa yule mtu kama atagundua fursa iliyojificha kwenye muda hawezi kushinda.
Yes. Sahihi.
Kama atagundua, kwa sababu ni kweli kabisa una mbio, lakini kama hautagundua kwa fursa inayokuja na ule muda. Na ukweli kwamba ukishagundua, hata mtu ambaye anashindana mbio, timing yake inakuwa kwenye akili. Kwenye akili yake kwamba hapa natakiwa ndani ya dakika 5 niwe nimefika sehemu fulani.
Akili, yes. Niwe, yes. Sahihi.
Au kama huu mzunguko huu unataka kuzunguka ndani ya dakika 20. Kuna mahali akifika anaongeza speed, anaongeza speed, anaongeza speed.
Yes. Kutafuta ule muda.
Yaani anashindana nacho ni muda. Kwa sababu hata kwenye yale mashindano anayekuwa mshindi wa kwanza ni ambaye ameutumia muda wake vizuri kuliko wengine.
Vizuri. Sawa.
Ndio unaitwa mshindi wa kwanza.
Wote wametumia muda, ila nani katumia muda vizuri?
Wote wametumia muda vizuri kuliko wengine, ndio unakuwa ni mshindi.
Sawa.
Sasa tuendelee pastor. Nikawa nakwambia, kwa hiyo Yesu kutoa namna ya mtumwa maana yake ni kukubali kuuvaa mwili. Huu mwili jambo la kwanza unachoka. Na Mungu achoki. Mungu achoki wala asinzii, wala halali.
Hata wala.
Lakini ukishakuja kwenye mwili, mwili unahitaji kulala. Mwili utachoka. Yesu kuna wakati alikuwa anachoka. Unajua Yesu mfano kwa wakati akiwa anasulubiwa, wajamaa walimtandika mijeledi kiasi ambacho alipotoka pale hata nguvu za kubeba msalaba hazikuwepo. Ikabidi watafute kamate mtu mmoja, jamaa mmoja alikuwa ametoka shambani anaitwa Simoni
Msaidizi.
Simoni Mkirene.
Mkirene, wakamata wakamtisha msalaba wa Yesu, akaenda na msalaba mpaka Golgotha. Yesu alipokuja katika ulimwengu wa mwili, hapo na njaa ilikuja. Mungu hahitaji kula ili awe Mungu.
Okay.
Ila alipokuja tunaambiwa kuna siku alifunga siku 40, kilichomuondoa kwenye mfungo ni njaa.
Akawa njaa.
Sio kwamba alikuwa hawezi, ni njaa ikamshusha akatoka kule akaja.
Sawa.
Mahali pengine kwenye Yohana sura ya 4, Yesu alikuwa na njaa, wanafunzi wake wanaenda kumtafutia chakula mjini.
Mm.
Njaa. Kuna wakati Yesu alikuwa anapanda kwenye mtumbwi, anasinzia kwenye mtumbwi.
Analala kwenye shetri.
Analala yeye, analala kwenye shetri, analala kwenye mto, amelalia mto kabisa, amelala kwenye shetri. Ni nini kinamuendesha hapa?
Uchovu.
Uchovu. Maana yake ukishakuja kwenye mwili,
Mwili.
Kwa mwili. Mm.
tunaongelea umeamua kuwa mtumwa.
Mm.
Kwenye ulimwengu wa roho pia hakuna umbali. Yaani ukiwa roho unaweza ukaenda popote kwa muda wote, lakini ukishakuja kwenye ulimwengu wa mwili, huu mwili niweza upakize basi, ukae masaa mangapi, upakize ndege,
Sawa.
Ndege.
upakize bodaboda, upakize bajaji, kwa namna yote ukishakuja kwenye mwili kuna mambo unakuwa mtumwa.
Sawa.
Haya, twende kitu kingine pastor. Kwa hiyo tunaambiwa akatoa namna ya nini? Ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Akuwa hivyo, ila kwa sababu ametoa namna ya mtumwa ndio akawa kwa mfano wa wanadamu. Na kusha kwa mwanadamu tumeongelea changamoto hizo ni nyingi. Anasema tena naye alipoonekana na umbo kama mwanadamu, na mbali na kwamba alikuja kwenye umbo kama, yani unyenyekevu wa kwanza ni kwamba alijinyenyekeza, kujishusha awe sawa, ajaribu kuwa sawa na mtu japo hakuwa hivyo. Lakini unyenyekevu wa pili ni kwamba hata alivyokuja kwenye umbo la mwanadamu bado tena tunaambiwa hata alipoonekana kwamba na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza tena.
Mm.
Maana yake yani Yesu unyenyekevu wake sio tu kwamba alijishusha akafanya.
Mm.
Kuna mahali unaweza kaenda unajua kabisa, mfano unakuta mwalimu anafundisha watoto wa chekechea.
Mm.
Ule ni unyenyekevu kwa sababu unabidi uanze kuongea lugha yao.
Sahihi.
Mm. Mm.
Ina mkia mfupi. Yaani unaongea lugha yao.
Mm.
Unaweza unajua kuna ile mtoto anaweza kawa hajaongea, unaongea naye kwa lugha jiji
Mm.
Utacheza naye.
titi titi, yaani unacheza naye kwa lugha yake.
Mm.
Wewe ni mtu ambaye umejishusha mpaka umekuja kwenye level yake
Ya utoto.
Baba wa familia. Nyumbani ni baba.
ya utoto. Sasa ndicho Yesu alichokifanya, lakini bado alipokuja pia eti katika mwili, bado tena tunaambiwa alijinyenyekeza akajishusha chini.
Mm. Tena. Mm.
Alafu anasema hivi, akawa mtii hata mauti.
Mm. Mm.
Unyenyekevu unaambatana na utii.
Sawa.
Mm.
Hakuna namna unaweza kusema ni mnyenyekevu kama hautadhihirisha tabia ya utii.
Mm.
Na tunaambia Yesu alikuwa mtii hata
Mm.
Mauti.
Mauti.
Kuna mtu wewe ni mtii hata umefanikiwa. Ukishafanikiwa utii umeisha.
Basi.
Mm.
Wewe ni mtii hata umeolewa. Baada ya kuolewa kila kitu kimeisha.
Utii umeisha. Mm.
Wewe ni mtii hata umepewa mtaji. Baada ya kupewa mtaji utii umeisha. Lakini Yesu utii wake haukuamuliwa na mafanikio, uliamuliwa na jinsi alivyokuwa tayari kutoa uhai wake.
Sawa.
Mm.
Maana yake alikuwa mtii mpaka uhai wake. Yaani alikuwa tayari kutii hata kwa gharama ya mauti yake. Ndivyo ilivyokuwa.
Mm.
Yaani kwa tafsiri ya kusema alikuwa mtii hata mauti, maana yake alikuwa tayari kutii hata kwa gharama ya mauti yake. Kuna mtu uko tayari kulitii neno tu la Mungu hata kwa gharama ya fedha. Ukipata fedha, mchezo umeisha.
Mm.
Yaani wewe ukipata mtu anayekupa hela, neno la Mungu unalifanyia unavyotaka.
Sawa.
Tukiongea kuhusu chochote kile kinachohusiana na Mungu, yani wewe utatii. Mungu alikwambia usifanye kitu fulani, usishike kitu fulani, usiende mahali fulani, usifanye hivi, usiseme hivi.
Mm.
Utatii mpaka pale ambapo umefanikiwa. Baada ya hapo umecancel. Yesu alikuwa mtii kiasi ambacho anakubali kujaribiwa na shetani. Hivi unajua ni kiwango cha utii
Mm.
cha unyenyekevu, ni sio utii, kiwango cha unyenyekevu. Ni kiwango cha unyenyekevu cha hali ya juu sana. Yaani unakubali kiumbe ulichokiumba kikupeleke kwenye chumba cha mtihani. Ni kiwango cha juu sana cha unyenyekevu.
Na ambacho kilipokuwa kinakujaribu mbinguni ukusubutu hata kuinuka kwenye kiti.
Mm.
Malaika wenzake walishughulika.
Na sasa kama angekataa kupata jaribu hili la kwenye Luka 4 huku, maana yake angekuwa amekataa kuwa na mwili kama mwanadamu,
Okay.
Kama wanadamu kwa
kwa sababu alinyenyekea akawa kwa namna akavaa mwili kama namna ya mwanadamu.
wanadamu.
Yes.
Sasa akiwa na namna ya mwanadamu alafu anakataa kujaribiwa, maana yake kumbe sio mnyenyekevu.
Kujaribiwa.
Kwa hiyo angekuwa amejipinga mwenyewe.
Ni sawa.
Sawa.
Ni sawa.
Mm.
Na umeiweka vizuri.
Mm.
Umeiweka vizuri Pastor Ima.
Amen.
Oh, hallelujah.
Kwa hiyo ililazimu.
Iwe hivi.
Inalazimu kabisa sasa ukubali kwa sababu wewe una mwili.
Yes. Na Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 anasema Yesu naye alijaribiwa katika mambo yote kama sisi.
Mm. Mm.
Maana yake katika mambo yote, katika
Katika mambo yote
Mm.
mambo yote. Kwenye swala la zinaa
Mm.
alijaribiwa.
usiongee, Yesu alijaribiwa. Kwenye swala la rushwa Yesu alijaribiwa.
Mm.
Kwenye swala la nini, utaongelea nini? Kutamani mke wa mtu, kutamani mume wa mtu, Yesu alijaribiwa ila akashinda.
Mm. Ila akashinda.
Kikubwa ni kwamba tunachozingatia Yesu sio kujaribiwa.
Mm.
Unajua kuna watu wengine wanasema, jamani mimi nina majaribu hujawahi kuona. Mimi nina majaribu kuliko mtu yoyote.
Mm.
Anasema hivi, nianze ule mstari wa 17 anasema hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote apate kwa kuhani mkuu. Maana Yesu alifananishwa na sisi. Alifananishwa na sisi. Na mstari wa 18 anasema kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Maana lengo pia la ile kujaribiwa ni ili aweze kuwasaidia wanaojaribiwa.
Mhm.
Ile 2:14 anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, na vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye alikuwa na nguvu za mauti, awaache huru nyie wote.
Mm.
Na Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ngoja nikusomea andiko jingine hapo, uone ya kwamba kile kitabu cha hiyo hiyo Waebrania 4:15, ile kujaribiwa katika mambo yote ni Waebrania 4:15, anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukulia nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Mm.
Kumbe kushinda dhambi ni inawezekana.
Ah, ila kujaribiwa kumbe kupo.
Yesu sio kujaribiwa, Yesu sio kwamba unajaribiwa, Yesu kushinda inawezekana.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana kabisa ukajaribiwa kuhusu zinaa.
Mm.
Na sio Yesu tu, in fact alishinda. Yusufu tunaona aliwahi kushinda jaribu la zinaa.
Mm.
Yes.
Maana yake wewe kutudanganya kwamba mwili wako ndio unachemka.
Mm.
Wewe
Sio kweli.
Kuliko wengine.
labda utuambie ni robot Yunus. Ila kama una mwili kama kwangu ambayo Yusufu aliwahi kuwa nao, utajaribiwa, lakini unatarajiwa kushinda.
Kumbe unajaribiwa. Mm. Mm. Kushinda.
Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda.
Mm.
Hatujaambiwa kwamba tutapitia majaribu. Yesu anasema ulimwenguni humu mnayo dhiki.
Tunayo ziki. Sawa.
Mm.
Maana yake majaribu yapo.
Yapo.
Yesu anamwambia baba, naondoka. Najua watu hao nawaacha, naomba uwalinde.
Mm.
Kabisa nawaacha, na mpaka aseme kwamba tulindwe, kuna kitu kinachotaka kuja
Kuna hatari.
Sasa kujaribiwa tunajaribiwa, lakini tunapaswa kufanyeje?
Kushinda.
Kushinda.
Mm.
Ushuhuda wa mwisho tunataka kutoka nao baada ya kila jaribu ni kwamba tulishinda.
Kushinda.
Tulishinda. Tulishinda. Na turudi sasa nimalizie ile andiko kwenye Wafilipi, pastor, Wafilipi sura ile ya 2. Anasema na akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya nini?
Mauti ya msalaba. Mm.
Imeelezea sio tu mauti, mauti ya msalaba, kwa sababu mauti ya msalaba ndio mauti iliyokuwa ya aibu kuliko mauti nyingine zote.
Mm.
Yaani mtu alikuwa akitundikwa msalabani, kwanza unatundikwa ukiwa uchi, hauna nguo hata moja. Maungo yako ya siri yanaonekana hadharani mbele za watu wote. Unajua ukimvua nguo mtoto mdogo wa mwaka mmoja, miaka miwili, hata akitembea mbele za watu hivyo, haogopi.
Mm. Hatushtuki hata sisi.
Hana shida.
Hata sisi hatushtuki, lakini pia hata na yeye haogopi.
Mm.
Ashtuki.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtoto, kuna aina ya taarifa hana.
Mm.
Kuna vitu hajui, kuna vitu bado hajaingiziwa kwamba kuwa hivi
Mm.
Ni aibu.
ni aibu, ni kosa.
Sawa.
Sasa wewe uone wenzako wote wamevaa nguo. Lakini pia jambo la pili, mtu mzima akitembea uchi ni aibu. Sasa vipi Mungu akitundikwa uchi msalabani?
Mm. Mm.
Maana yake ni aibu ambayo haijawahi kutokea.
Mm.
Na ndio maana Biblia inasema alibeba aibu yetu. Kwa tafsiri nyingine kwamba aibu ya kiwango cha juu ambayo alibeba kama Mungu pale msalabani.
Mm.
Ni Mungu alikuwa amevuliwa nguo pale. Ni Yesu huyo sasa ambaye tunamuona kama Mungu alikuwa amevuliwa nguo.
Mm.
Maana yake ni aibu ya kiwango cha juu aliibeba pale msalabani. Kwa sababu hakuna aibu kwenye maisha unaweza ukaja ukaipitia ikazidi ile aibu ya Yesu pale msalabani.
Sawa.
Haipo.
Eh.
Haipo mpenzi msikilizaji, haipo hata iweje, hakuna aibu.
Mm.
Yaani hata kama ukivuliwa nguo kama Yesu katundikwa msalabani, bado hautafanana na Yesu, kwa sababu Yesu ni Mungu.
Mm.
Yaani Mungu ni Mungu, amevuliwa nguo, amewekwa pale msalabani.
Kwanza hata kama mimi nikivuliwa nguo mchungaji, mimi nina majanga kibao. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 5:21, Biblia inasema yeye asiye na dhambi alifanyika kuwa dhambi,
Alifanyika kuwa dhambi.
Sawa.
unaona, ili sisi tuwe haki ya Mungu. Manake mimi nitafanyika kuwa uchi, lakini sina hiyo haki, unaona, yani mimi nina dhambi, hata nastahili kuwa uchi hata kwa sababu ya dhambi ninazofanya.
Maana yake hata kwa dhambi zako, yaani unahukumiwa kwa dhambi zako. Kabisa. Kabisa. Kwa sababu hata wale wezi waliokuwa pale msalabani, wale wahalifu wawili walisema huyu yule mmoja alimwambia mwenzake sisi tunastahili kufanyiwa.
Tunastahili kufanyiwa haya.
Kwamba wanastahili kuwa uchi.
Maana yake sisi hata kabisa.
Ndio maana nasema hata mimi leo nikitundikwa nikawekwa uchi nastahili, yani nina nini jipya mimi?
Sawa.
Lakini yule sasa kwenye Wakorinto 5:2 5:21 inaonyesha kwamba hakuwa na dhambi, yani hakuwa na hatia yoyote ya kupata ile aibu.
Hakustahili, yes.
Mm.
Na ndio hata hilo andiko tumelisoma kwenye Ibrania 4:15 anasema bila kufanya dhambi. Maana yake hakufanya dhambi yote.
Mm.
Na Biblia inamshuhudia Yesu hakuwahi kufanya dhambi. Ni Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kutenda dhambi.
Mm.
Sawa.
Ni Mungu. Yaani Yesu ni Mungu. Hiyo inathibitisha kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kutenda dhambi.
Ni Mungu.
Dhambi.
Kwa hiyo ushahidi ya kwamba mwingine Yesu ni Mungu ni hiyo, hawezi kutenda dhambi. Hakutenda dhambi na hawezi kutenda dhambi. Ila wanadamu wengine wote waliozaliwa, hata kina Enoko waliishi kwenye dhambi kwanza, alipofikisha miaka 65 ndo akakata shauri akajipata.
Mm. Miaka ndo akajipata sasa.
Akina Yusufu nao kuna wakati nao waliwahi kukosea kwenye maisha yao, kwenye vipindi vyao vya maisha.
Mm. Mm.
Au wengine wote kuna wakati waliwahi kukosea, lakini Yesu hakuwahi kutenda dhambi. Sasa Yesu anasema akawa mtii hata mauti ya msalaba.
Anasema kwa hiyo tena sasa Mungu alimuadhimisha mno.
Mm.
Kumwadhimisha huku ndo Mungu kumuinua. Na anasema akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Maana yake anayejishusha Mungu atalazimisha vile vitu vingine ambavyo vilikuwa havijajishusha vimwamkie mtu.
Mm. Vimpigi. Mm.
Kwa sababu anasema hivi, napenda ile andiko, oh my God.
Mm.
Anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Maana yake vitu vilikuwa havijapiga goti wakati ambao Yesu alikuwa amefanyaje?
Havijapiga goti. Mm.
Amepiga goti, amejishusha.
Tena anaambiwa apige goti kule mwanzo.
Maana yake waliojishusha Mungu atalazimisha waliosimama wajishushe
Mm. Wapige.
Sawa, sawa.
kwa huyo mtu.
Mm.
Moja ya kitu unyenyekevu utafanya, unyenyekevu utalazimisha waliosimama, Mungu awalazimisha wakunje goti kwako.
Mm.
Maana nyingine ni kwamba washuke kwako. Mungu atalazimisha washuke. Anasema ili kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni, kwa sababu unyenyekevu wa Yesu ulianzia kule juu.
Goti. Mm.
Maana yake hata walio mbinguni hakuna aliwahi kufikia hicho kiwango.
Mm.
Hakuna malaika aliwahi kuja kuvaa mwili ili aokoe watu.
Mm.
Hakuna kerubi, hakuna mzee kwenye wale wazee 24, hakuna aliwahi kuthubutu kufanya hili jambo.
Mm.
Sasa Mungu ndo alishuhudia. Kwa maana yake hata vitu vya mbinguni vinapiga. Lakini pia jambo la pili, vitu vya, anasema sio tu vya mbinguni na vya duniani. Vya duniani kwa nini? Kwa sababu Yesu ameonyesha unyenyekevu ambao kwa mtu wa kawaida hakuna mtu aliwahi kuonyesha unyenyekevu wa kiwango hicho.
Mm.
Lakini pia na vya chini ya nchi hivi natakiwa vipige pia, kwa sababu hakuna kitu cha chini ya nchi ambacho kiliwahi kuonyesha. In fact, kwanza shetani ndio baba wa kiburi. Kwa hiyo hata yeye analazimishwa apige goti kwa mtu ambaye alionyesha unyenyekevu wa kiwango cha juu.
Mm. Apige goti sasa. Mm. Mm.
Na hapa kingine pia ambacho nataka kukiona, anasema na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Maana yake Mungu atalazimisha hata vinywa vya watu vilitaje jina lako. Yaani maana nyingine kwamba jina lako halitapotea kwenye kizazi chochote. Mtu ambaye ni mnyenyekevu, jina lako halitapotea. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kama ukichukua maji ukayamwaga chini, maji yatakachokifanya yatatafuta mahali ambapo pamebonyea, yataenda kujikusanya hapo. Huu ndio unyenyekevu. Unyenyekevu ni kutafuta kushuka kila mahali unapokuwa. Yaani maji hata uyamwage sehemu gani, popote utakapoyamwaga, yatakapoenda kujikusanya, yatajikusanya sehemu ambayo, yani usimwage maji mengi, yani mwaga tu maji kwenye yatatafuta sehemu ambayo ina
Pana bonde.
Imeshuka.
bonde, imeshuka, yataenda kukaa hapo.
Mm.
Japo uliyamwaga juu. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anaweza akawa ana vitu vingi, ana vitu vikubwa. Na bahati mbaya ni kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kugraduate kwenye darasa la unyenyekevu. Haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mtume, haijalishi wewe ni meneja kwenye hiyo kampuni, kwa sababu unyenyekevu una viwango vitatu. Jambo la kwanza, tunatakiwa kunyenyekea watu waliotuzidi.
Sawa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hapa lazima nikupige vizuri mtu wa Mungu, ili ukitoka hapa Mungu akuinue.
Amen.
Unyenyekevu. Jambo la kwanza sio kumnyenyekea Mungu tu, tunatakiwa kuwanyenyekea hata wanadamu wenzetu. Narudia tena, tunatakiwa kuwanyenyekea hata wanadamu wenzetu. Anasema hivi kwenye kitabu kile cha wa Filipi. Nimesema jambo la kwanza, Pastor, ni kunyenyekea watu ambao wamekuzidi. Na nimekueleza kwamba unatakiwa kunyenyekea watu kabisa. Haya, kitabu kile cha Waebrania 13 mstari wa 17. Waebrania 13 mstari wa 17. Anasema watini wenye kuwaongoza. Utii ni jambo la kwanza, na kuwanyenyekea. Nilikuambia mahali popote ambapo unyenyekevu upo, utii upo.
Sawa.
Hakuna namna unaweza kutaja unyenyekevu bila kutaja nini? Utii.
Utii.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba usistruggle kuhangaika utii. Utii unakuja automatically kwa mtu mnyenyekevu.
Sawa.
Automatically. Utii unakuja automatically kwa mtu mnyenyekevu. Hata kama hilo jambo ni very painful. Yesu wakati anajua anaenda kusulubiwa, jasho la damu limetoka. Lakini na jasho la damu kutoka, bado Yesu anaamua kuwa mtii kwa mapenzi ya baba yake. Anasema Mungu, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, lakini kama ni mapenzi yako Bwana, acha tu yawe. Acha tu yawe. Anasema watini wenye kuongoza. Wenye kuongoza ni watu ambao Mungu ameweka juu yetu na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Maana kuna kitu kinawatofautisha wana sisi. Anasema kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingeliwafaa ninyi. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu anataka uwanyenyekee watu walio juu yako. Uwanyenyekee. Unyenyekevu sio kwa Mungu tu. Ukinyenyekea kwa Mungu tu, vilivyoko mbinguni, kwa pale kuliposema kila goti lipigwe, vilivyoko mbinguni vitajishusha kwako au vitakuheshimu wewe. Lakini vilivyoko duniani Havitakuheshimu wewe. Kwa hiyo unahitaji unyenyekevu pia na kwa watu walioko duniani. Unyenyekevu kwa watu walioko duniani. Unajua ilimaanisha nini Yesu kutembea na wavuvi? Yesu ambaye ni Mungu aliyekuwa wakati anazaliwa mama Yesu anakuja anasema tumeona mfalme amezaliwa. Unajua inamaanisha nini Yesu kukaa na watu akaacha kula nao, akaacha kula kifalme, anakula nao samaki aliyeokwa na mkate? Unajua inamaanisha nini? Ni unyenyekevu. Yesu alifika mahali paka akamwita rafiki wenye dhambi na watoza ushuru. Maana yake ni mtu ambaye alijishusha chini kabisa ili aweze kuwapata hao watu wa Mungu walioko dhambini.
Sawa.
Kitu kingine nataka nikiseme hapa, unanyenyekea watu walio juu au watu waliokutangulia au watu ambao ni wakubwa kuliko wewe, aidha wamekuzidi umri, jishushe. Na wakati mwingine sio lazima wamekuzidi umri, wamekuzidi matokeo. Kuna watu unajua pastor anaweza akakuzidi matokeo ila umri umemzidi.
Yes. Ndio.
Lakini pia na yeye pia inatakiwa ujishushe.
Sawa.
Usiwe na kiburi kama Haruni na Miriam. Haruni na Miriam kwenye Hesabu 12 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mstari wa 7. Haruni na Miriam walimuita Musa, walikuwa wanamsema Musa. Ni jambo la kifamilia kabisa. Miriam ni mkubwa kuliko Musa. Haruni ni mkubwa kuliko Musa. Haruni alikuwa amemzidi Musa miaka 3. Na wakati Musa anazaliwa walimuona, walimbadilisha nepi, kama kuna wakati wa kumbadilisha nepi kabla Musa hajatoka akaenda kuwa mwana wa binti Farao. Walimbadilisha nepi mpaka Miriam ndo aliyekuwa amekaa anaangalia wakati kisafina kipo kwenye maji. Anaangalia mpaka binti Farao anakichukua anamfuata, anamwambia nikuletee mtu ambaye atakusaidia kunyonyesha. Anaenda kumuita mama yake aje amnyonyeshe. Maana yake walimuona, yani na Miriam alikuwa na sababu, we dogo unajua kama nisingekupambaniaga ungekufa. Kwa hiyo alikuwa kama dada, ana nafasi yake kama dada. Ila unapokuja kwenye kazi ya Mungu usijilinganishe na Musa. Kwa sababu Musa, Mungu anasema kwenye kitabu cha Kutoka 7 mstari wa kwanza, anasema Musa nimemfanya kuwa Mungu kwa Farao na Haruni nimekufanya kuwa nabii wa Musa. Maana yake wewe ni mtumishi chini ya Musa na Musa ni Mungu kwa Farao. Maana yake nimempandisha kwenye level za Mungu. Mungu anamwambia Miriam, ni kweli jambo mnaliongelea ni la kifamilia kuhusu mke aliyeoa Musa, ni la kifamilia kabisa, na mlikuwa mna uwezo wa kuongea, lakini pia ni kutoka kwenye sheria ambazo mimi niwapa kwamba msioe mtu wa hivi na hivi na hivi. Lakini Musa sio level yenu. Musa ni mtu ambaye naongea naye mdomo kwa mdomo. Kabla haujaanza kujiinua na kuinua mabega na kuanza kuwaongea watu, jipime kiroho kwanza. Unaongea nao unalingana nao? Wewe unaangalia tu kwa sababu umeanza huduma mwaka mmoja.
Kabla hujaongea.
Ulianza huduma ukamtangulia, ulitangulia kuzaliwa. Mtu wa Mungu, tunajipima kwanza kwenye kiwango cha mahusiano ya mtu na Mungu. Kutangulia kuzaliwa sio kigezo kwamba umemzidi huyo mtu kiroho.
Sawa.
Yesu na Yohana. Yohana alitangulia kuzaliwa kabla ya Yesu.
Ndio.
Kabala shanda rabaya. Yohana alitangulia kuzaliwa kabla ya Yesu. Yohana sura ya 3 mstari wa 30. Yohana alitangulia kuzaliwa kabla ya nani? Ya Yesu. Naomba nisomee hapo 3:30.
3:30. 3:30 Yohana, Biblia inasema basi hii furaha yangu imetimia.
Biblia inasemaje? Yohana anasema ni furaha yangu imetimia.
Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua.
Twende mstari wa 31.
Yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Kuna kitu nakitaka hapa. Yohana anasema yeye hana budi kuongezeka, mimi nifanyeje?
Nipungue.
Nipungue. Lakini Yohana alikuwa amemzidi Yesu umri.
Sawa.
Lakini Yohana alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana, ambaye anaonyesha Yesu anastahili kuongezeka na mimi sasa hivi nastahili kufanyeje?
Kuongezeka. Sawa. Kupungua.
Kupungua. Ngoja nikusomee kitabu cha 1:29 Yohana. 1:29 na 30. Nisomee 1:29 na 30.
Yohana 1:29 na 30, Biblia inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Anasema siku ya pili yake akamuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Huyu ndiye aliyenena habari zake ya kwamba
Ni mwana kondoo kabisa. Yohana anamuona Yesu kama mwana kondoo, lakini pia Yohana anamuona Yesu kama ambaye amemtangulia kuzaliwa.
sawa. Sawa.
Yohana ametangulia kuanza huduma kabla ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Yohana ametangulia kuanza kubatiza kabla ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Lakini alipomuona anasemaje?
Anasema huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu.
Huyu ndiye nilinena habari zake kwamba amekuja. Nataka wewe ambaye umetangulia kuzaliwa kuwa makini. Kuna watu wamekuja nyuma yako ila walikuwepo kabla yako.
Sawa.
Anasema amekuja nyuma yangu,
Yuaja mtu nyuma yangu,
ameanza huduma nyuma yangu, subiri, ameanza huduma nyuma yangu, amezaliwa nyuma yangu, amefanyaje tena?
ambaye ndio. Ndio.
Amefungua biashara nyuma yangu, ameolewa nyuma yangu, lakini nini?
Nyuma yangu, sawa. Nyuma yangu, sawa. Ambaye amekuwa mbele yangu.
Yohana anasema yuko nyuma yangu, anasema yuaje mtu nyuma yangu.
Ndio.
Sasa hivi anaonekana yuko nyuma yangu, lakini alikuwa wapi?
Mbele yangu.
Amekuwa wapi?
Mbele yangu.
Yuko mbele yangu. Kuna watu sasa hivi maisha yamewafanya waonekane wako nyuma yako, ila kwenye ulimwengu wa roho wako mbele yako.
Sawa. Wako mbele yako. Sawa.
Kuna watu sasa hivi tunavyoongea, pasta, ukimwangalia kwa umri umemzidi, yuko nyuma yako, ila kwenye ulimwengu wa roho yuko mbele yako.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malizia kusoma hiyo sentence.
Anamalizia anasema kwa maana alikuwa kabla yangu.
Angalia, jamaa anasema huyu ninayemwongelea amekuja nyuma yangu, lakini alikuwa amekuwa mbele yangu, lakini pia alikuwa kabla, lakini aliyetangulia kuzaliwa ni Yohana.
Mbele yangu. Kabla yangu. Ni Yohana, sawa.
Amemzidi miezi 6 kabisa Yesu. Ametangulia pia kuanza huduma. Usidili na mtu kwa sababu umemtangulia kuanza. Jiulize kwanza, ipime roho ya huyo mtu, muangalie mtu kwa jicho la kiroho. Yohana alikuwa na jicho la kiroho, alikuwa anamuona Yesu kwa namna ambayo watu wengine walikuwa hawamuoni.
Sawa.
Ndio maana Yesu alipofika wakati anataka kubatizwa, Yohana akamwambia, mimi bwana mkubwa sistahili hata kulegeza gidamu za viatu vyako, hata kamba za viatu vyako sistahili kulegeza.
Sistahili kabisa. Gidamu, sawa. Za viatu vyako.
Kwa sababu gani? Ulikuwa upo mbele yangu na umekuwa kabla yangu. Nyenyekea mbele za watu, punguza kiburi, punguza majivuno, punguza ujuaji.
Sawa.
Punguza ujuaji. Kuna mahali Mungu atakupeleka, kwa sababu kuna watu unawaona kama wako nyuma yako, ila ukweli ni kwamba wako mbele yako. Sasa hivi tunavyoongelea, it's a matter of time.
Sawa.
Ni swala la muda tu, kwa sababu muda ndio uliothibitisha pia pale kwamba na kingine nataka nikuase pia wewe ambaye uko, wewe ambaye sasa hivi unaonekana upo nyuma lakini umekuwa mbele na ulikuwa kabla ya huyo mtu. Nataka nikuase na wewe pia unahitaji unyenyekevu. Lazima umnyenyekee huyo mtu ambaye huyo Yohana Mbatizaji, lazima umnyenyekee.
Sawa. Sawa.
Ni kweli hastahili kulegeza kidamu ya viatu vyako, lakini lazima akubatize.
Ndio. Kuna watu wakinyenyekewa.
Kuna watu wakinyenyekewa mapembe yanaota. Anaanza kuwa pembe za ndovu kabisa zinatoka kwenye kichwa. Anaanza kuona yeye ndo yeye. Na wewe pia, hao akina Yohana hao ndo wametumwa wakutengenezee njia.
Sawa.
Nyenyekea.
Amen. Sawa.
Kuna watu wengine wanajua kunyenyekea ni issue ya kunyenyekea kwa Mungu tu. Kwa sababu amesema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari.
Wa Bwana,
Kwa hiyo anajua kunyenyekea ni issue ambayo Mungu ameiagiza hata kwa wanadamu wenzako.
Sawa.
Nyenyekea. Ni mke umeolewa, una kiburi kuliko mtu yeyote kwenye hiyo ndoa. Yaani wewe umeota mapembe, mume wako unamuona kama ni mtu mwenza, si mtu kama mimi.
Kama mimi. Na hasa pale akipewa nafasi ya kusikilizwa. Akiongea mawili matatu,
Ana kazi. Yeye ana kazi, mume wake ana kazi. Mapembe yameota.
Kala.
Nyenyekea chini ya watu ambao Mungu amekueleza. Nyenyekea, nyenyekea.
Amen.
Mungu amesema mume ni kama Kristo. Ni kichwa kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Maana wewe ukija ibadani unanyenyekea, unalala, unapiga magoti chini.
Kwa baba mchungaji.
Ila Mungu anavyomuona mume wako ni kama anavyomuona Yesu kwenye kanisa.
Sawa.
Kwa baba mchungaji unanyenyekea mpaka unalala chini. Kwa mume wako ufanye hivyo, wewe una tatizo. Na hilo tatizo usipoliondoa kuna vitu hautavipata kutoka kwa huyo mtu.
Yes.
Lakini pia kuna mzigo unamtisha huyo mtu tu ambao hakutakiwa kubeba. Kwa sababu tukirudi kwenye ile Waibrania 13:17 amesema nyenyekee, watini wenye kuongoza na kuwanyenyekea. Maana mume wako ni kiongozi wako, mume wako ni kichwa chako. Biblia imesema mtii na unyenyekee chini yake.
Ndio.
Moja ya kitu ambacho Mungu anachokiomba anachokiagiza kwa mwanamke sio upendo, ni utii. Kwa sababu upendo kwa wanawake ni kitu ambacho kinatoka naturally.
Ni utii. Kipo.
Kipo. Yaani kupatikana sio issue, sio shida. Ila utii sasa. Baba paroko, utii sasa. Halo.
Utii.
Mungu anadai utii.
Sawa.
Na utii unahitaji unyenyekevu.
Yes.
Alafu baada ya hapo ndo uanze kuwa mtii. Unajua maji, kwa sababu maji, nimekwambia maji ni manyenyekevu. Kwa hiyo ukiyatengenezea mtaro,
Yes. Yanatii.
ukiyamwaga, yanatii, yanafuata mtaro, yataenda na mtaro, yataenda mpaka mtaro unapoishia, mtaro ukikatiza kushoto yataenda kushoto.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu gani? Ni manyenyekevu. Nimekwambia ukiweka mahali yatatafuta mahali palipo chini, yataenda kukaa hapo.
Na kwa sababu maji ni manyenyekevu, ukiyaweka hata akienda kukaa pale mahali pa chini, ukayatengenezea njia ya kutoka, yaende sehemu nyingine, hayabishani.
Yanatoka. Sawa.
Yani yata flow tu, yani yata flow. Kwa sababu gani? Ni manyenyekevu. Utii una flow naturally kama unyenyekevu upo.
Na hapo mchungaji, kwa mfano kwa habari ya ndoa, kama ulivyozungumza kwa habari ya maji, maji yaliyozidi kina cha mfereji yakitoka nje lazima yasababishe madhara.
Kabisa.
Kale kamfereji ambako mwanamke amecholewa ili kusudi akaishi apite humo, kakijaa akatoka, lazima ndoa isiwe na amani, lazima vurugu zianzie hapo.
Mafuriko. Ni sawa. Ni sawa.
Ikianza kuimbwa 50 50 50, lazima ngumi zipigwe hapo.
Kabisa. Kabisa.
Sawa.
Anataka 50. Haya, chukua 50 zako. Chukua 50 zako.
Na anataka 50, hataki kuondoka.
Na unadhani, unajua pasta, Mungu hajaweka huu utaratibu kwa sababu anataka kumkandamiza mwanamke.
Yes.
Anataka kumsaidia kwa sababu ndio maji yakizidi mtaro yanaleta uharibifu.
Sana.
Kwa hiyo lengo la Mungu sio kumkandamiza, ni kumsaidia.
Ni kumsaidia.
Sio kwamba Mungu anawadharau wanawake. Ni kwamba Mungu anakutengenezea tu mazingira mazuri uweze kufanikiwa.
Ndio. Lakini pia kwa akili tu ya kawaida, mtu anayesaidia ndiye mwenye nguvu kuliko anayesaidiwa.
Ni sawa.
Ila sasa tafsiri ya ulimwengu kwa msaidizi inamfanya mwanamke ajione kama mdogo, lakini kumbe ndio mtu ambaye ana nafasi kubwa kuliko huyu mwingine.
Kama mdogo. Na ndio maana naona Biblia imeanza kwa kumpa maagizo moja kwa moja kwamba watiini,
Yes.
Watini, wati.
Watini.
kwa sababu inawezekana mkawa na nguvu, mkawa na uwezo,
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kabisa.
lakini sasa unapaswa kutii.
Ili nguvu zako zifanye kazi sawa sawa inavyopaswa.
Yani usiseme kwamba mimi nina mshahara, wewe huna kazi hapa nyumbani, ila unaambiwa mtii.
Sawa.
Mtii. Na ndio hiyo nimekwambia pasta, ukishakuwa mnyenyekevu, utii ni kitu ambacho kina flow natural
Inakuwa chepesi tu kabisa.
Sawa.
kabisa, yani kinatokea automatically kabisa. Na twende tena. Utii, unyenyekevu. Nimekwambia wanyenyekee watu ambao wamekuzidi, wako juu yako, ni kama ambavyo Yohana alifanya kwa Yesu.
Unyenyekevu. Yes. Sawa.
Anasema Yohana mwenyewe kwamba Yesu alikuwepo kabla yangu na amekuwepo mbele yangu. Maana yake alinyenyekea na kumwonyesha pia Yesu kwamba wewe unastahili kuongezeka, mimi nifanyeje?
Ndio.
Nipungue
Nipungue.
Nipungue.
Lakini pia unatakiwa uwanyenyekee watu ambao unalingana nao. Unatakiwa wanyenyekee watu ambao unalingana nao. Na kuna watu ambao unalingana nao kwenye maisha. Aidha unalingana nao umri, rika, kuna watu ambao unalingana nao matokeo, kuna watu ambao uko nao level moja inayofanana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu ambao unalingana nao level, unalingana nao matokeo. Sasa hawa Biblia imesema na wao pia ufanyeje? Uwatii, uwanyenyekee. Nyenyekea hata kama unalingana nao, nyenyekea. Ngoja nikupe andiko la kunyenyekea. Anasema Waefeso 5 mstari wa 21, anasema hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Sawa.
Hali mnanyenyekeana, maana yake kuna kunyenyekeana.
5:21. Biblia inasema hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Cha Kristo.
Hii kunyenyekeana tunaweka kama watu ambao tuna hiyo tunalingana,
Kwenye level
uwezo sawa.
tuko kwenye level zinalingana, hatujaambiwa tushindane, tumeambiwa tunyenyekeane.
sawa, yes. Tunyenyekeane, sio mashindano.
Na unyenyekevu pia utakusaidia umheshimu huyo mtu mwenzako. Lakini pia jambo lingine, unyenyekevu utakusaidia hata uweze kujifunza kutoka kwake.
Sawa.
Unajua kuna mambo mengi inaweza kuonekana tunalingana, lakini kuna mtu anafanya kitu fulani cha tofauti, au inawezekana kwa unyenyekevu utakusaidia pia ujifunze kutoka kwa wale walio juu yako. Unyenyekevu utakusaidia ujifunze kutoka kwa wale walioko juu yako. Lakini pia walioko, kuna watu wa chini yako. Kuna watu wengine kabisa umewazidi kila kitu. Umewazidi hela, umewazidi jina, umewazidi umri, umewazidi matokeo, umewazidi ushawishi. Biblia haijasema uwadharau, imesema na hao pia unatakiwa kuwatii na kuwanyenyekea.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo usiwadharau, kwa sababu aliyekuinua mpaka hapo ndio anayeweza kuwainua na wao wakafikia hiyo level ulionayo.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 30 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 17, walimkuta Misri mmoja Bwana Daudi wakati anafuatia watu ambao wamechukua wake zao na nini, walimkuta mtu mmoja, jamaa alikuwa na hali mbaya, amechoka, kwanza ni mgonjwa, anasikia chakula, anasikia njaa na kiu. Wakampa chakula, wakamvalisha vizuri, wakaanza kuongea naye, wakamwambia vipi hao watu wameelekea wapi? Lakini ile kujishusha kwao, Kuliwasaidia waweze, yule mtu aliwasaidia mpaka wakajua wale watu walipokimbilia na wakateka nyara zao zote na wakazirudisha. Lakini kingine ambacho nataka tukione, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura Wafalme wa Pili sura ya 5, unakuta na habari za Naaman. Naaman anasaidiwa na binti wa kazi aliyekuwa nyumbani kwake.
Yes.
Na yule binti Naaman aliweza kusaidia kwa sababu alikuwa ni hiyo mnyenyekevu. Naaman alikuwa mnyenyekevu, japo sasa kuna muda pia naye alikuwa anasumbua.
Alisumbua.
Alikuwa na unyenyekevu wake utagundua ulikuwa ni kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo. Lakini kuna wakati sasa akili kama vile zilikuwa zinafyatuka. Anataka kufanya vitu vingine, hasa pale alipofika kwa Elisha, Elisha anamwambia nenda kaoge mara saba, anasema kwani hamna mito sehemu nyingine mpaka niende Yordani? Kwani usinge mimi nitegemea labda utaniambia takasika takasika.
Na alijua yeye ataombewa, nini mikono.
Atawekewa mkono,
Atatoka nabii mwenyewe. Sasa anatuma mjumbe.
Unyenyekevu. Na nataka niongee kitu kingine. Unyenyekevu kwa watu pia walio chini yako. Yesu alikuwa anajua Yohana yuko chini yake, lakini bado alikuwa mnyenyekevu.
Sawa.
Akakubali Yohana ambatize. Ni kitu cha ajabu sana Pastor, kukubali walio chini yako pia kufanya nao kazi, kushirikiana nao. Wewe ni mtu ambaye Mungu amekuinua, kukubali kuwasaidia na wale walioko chini yako. That is humbleness. Huo ni unyenyekevu, huko ni kujishusha. Kuwagusa wale walioko chini yako kwa mali zako, kwa fedha, kwa ushawishi wako, ni kujishusha huko, ni kushuka chini. Na Mungu atakachokifanya, atawalazimisha wale watu walioko chini wakusujudie. Ninaposema wakusujudie, maana yake ni kama ile wakutii. Anasema kila goti litapigwa, litamtii Kristo.
Wakutii, yes. Nitapigwa
Maana nyingine ni kwamba wale watu unazidi kuwafanya watumwa wako. Yoyote ambaye unajishusha chini yako, unazidi kumnyenyekea, unazidi kumfanya huyo mtu awe kama mtumwa wako.
kwa mtumwa wako.
Kwa sababu kwa Yesu kujishusha, vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi vinapiga goti na vinakiri. Maana yake chochote unachojishusha au unanyenyekea chini ya hicho kitu, unakuwa unakilazimisha kile kitu kianze kuwa mtumwa wako, kianze kukufanyia vitu. Ndio maana hata Mungu kinyenyekea chini ya mkono wake, unaulazimisha mkono wake na mambo yenu.
Anaanza kujishughulisha sana na mambo yetu.
Na kwa sababu, kwa nini anajishughulisha sana? Ni kwa sababu ya unyenyekevu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Tusome hapo haraka haraka. Anasema
Ngoja nisome, anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Maana yake mkono, ukinyenyekea tu chini ya mkono wa Mungu, unaulazimisha mkono wa Mungu uanze kukuinua, kukukweza.
Kukweza.
Kukweza hiyo ni kuinua. Maana yake uanze kuinua. Lakini sio tu kukuinua.
Mstari wa 7 sasa nisome, anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Mstari wa 7 sasa, Maana yake Mungu atajikuta anaanza kujishughulisha na mambo yako iwapo unyenyekevu umekuwa ni kitu ambacho kimetangulia kwanza, kimetangulia mbele. Sasa na Mungu pia anainua. Hapo tumeona mtu yote ananyenyekea chini ya mkono wa Mungu, Mungu anamuinua.
Sawa.
Na huko kuinuka tumesema pale ili awakweze kwa wakati wake.
Ana wakati
Narudia tena hilo jambo, kwa wakati wake.
wakati wa
Usitoke hapa sasa hivi uanze kunyenyekea wiki hii, utegemee sasa wiki hii unainuka. Wiki hii
na hiyo sasa, mchungaji, iko hivi, kuna mtu mwingine moyoni hataki, yani sio mnyenyekevu kwa lugha rahisi, ila anajaribu kufanya ili akwezwe, sio ananyenyekea ili awe mnyenyekevu
Ni sawa, ni sawa. Ili akwezwe. Na in fact hapa hatujaambiwa nyenyekea ili ukwezwe. Tumeambiwa tu wewe nyenyekea,
Ni
kwa wakati
alafu
baada ya hapo.
wake.
Mungu sasa na mkono wake kwa wakati wao. Na huu wakati upo pale. Tukisema wakati, pastor, tunaongelea kwa mfano tukisema wakati wa kuzaa, tunaongelea kuna kipindi cha miezi 9 ambacho inabidi mtu abebe mimba ili aweze kufikia wakati wa kufanyaje? Wa kuzaa.
Wa kuzaa.
Wakuzaa.
Maana yake hiki kiwakati hapa katikati, moja ya kitu pia mtu mnyenyekevu hata anahitaji kuwa nacho ni uvumilivu.
Uvumilivu.
Mungu ndo anakuwa anapima huyu jamaa yuko serious, amemaanisha.
Au kuna kitu alikuwa anakitaka.
Wana wa Israeli kwenye kitabu cha, tusome kitabu cha 28 Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza na wa pili, Mungu aliwapima hawa ndugu na anasema aliwakweza, aliwatweza. Ngoja nisome hapo 28 Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza na wa pili. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Ni 8, sorry, ni 8 Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema amri ninayokuamuru leo mtaishika na kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile aliyowapia baba zenu, Bwana aliwapia baba zenu kwamba mtaimiliki. Mstari wa pili anasema hivi, na utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40. Hicho ndo kipindi kile anasema kwa wakati wake. Anasema kwa nini aliongoza miaka hiyo 40? Ili akutweze. Hilo neno akutweze, Biblia inasema to humble thee, kukunyenyekesha.
Kwa hiyo kuna mambo unayapitia, Mungu anakupitisha ili akunyenyekeshe,
Maana yake ukiwa hunyenyekei vizuri unaendelea ili uendelee kutwezwa sasa.
akuinui. Maana yake utaendelea kupitishwa kwenye hiyo njia mpaka umejua kunyenyekea.
Kadri unajua.
Anasema ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Maana yake Mungu kuna mambo kile kipindi kabla hajamuinua mtu, Mungu anakuwa anajiridhisha. Mungu anakuwa anajithibitishia kwamba huyu jamaa nikimuinua. Ndio maana pastor, hakuna mtu ambaye Mungu anamuinua kabla hajampitisha jangwani kwanza. Yusufu anapitishwa, ndugu zake wanamuuza.
Sawa.
Yusufu anasingiziwa kesi ambayo sio ya kwake, lakini bado jamaa anaendelea kunyenyekea kwa Mungu. Yusufu anaingizwa gerezani, kesi sio yake,
Sahihi.
lakini jamaa bado anafanyaje?
Baki na Mungu.
Musa kilichompeleka kule kwa Yethro miaka ile 40 aliyoishi kutoa na ile 40 aliyokuwa nayo mpaka anafikisha miaka 80, ni hiyo Mungu alikuwa anamvunja vunja moyo jamaa mpaka jamaa awe mnyenyekevu. Mungu anasema Musa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mpole katika nyumba yangu yote, ni mkamilifu katika nyumba yangu yote. Ule upole Biblia inaweza sema the man was humble, alikuwa ni mnyenyekevu. Nani mwingine ambaye utamuongea? Ibrahim. Mungu alimpeleka, alimtoa nyumbani kwao akampeleka nchi asiyojua. Lengo ni nini? Mungu atakupeleka nyikani kwanza akujaribu. Akishakujaribu atakutumia baadaye. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka kulisema, Yohana Mbatizaji naye pia alipelekwa nyikani. Yesu naye pia alipelekwa nyikani. Hakuna namna Mungu atakutumia kama hajakupitisha kwenye vipindi fulani hivi. Na lengo lake ni hilo, kukujaribu kwanza ili ayajue yaliyo moyoni mwako. Kwa sababu unyenyekevu, nimekwambia unyenyekevu sio zaliwa kutokea moyoni. Ukijaribiwa kwa namna hii, tayari unajua kumbe jamaa ana kiburi. Kumbe huyu jamaa alikuwa hapa kwa sababu anataka kuinuliwa. Kumbe jamaa alikuwa, kuna mtu mwingine anaweza kaja kanisani, sisi unajua wachungaji mambo yanatokea mengi. Amekuja kanisani ili apige kinanda. Alipokuja ukumpa kinanda, Jumapili ijayo umuone. Alikuja ili apate kitu fulani. Alipokuja akakikosa, haumuoni tena.
Kuna mshirika mmoja kwa mfano huwa anataka kuimba. Sasa anasemaga, mchungaji, mbona hapa hamna kwaya? Nasema ndo uje ukae utengeneze kwaya. Haji kanisani wiki kama mbili, alafu anapiga simu, mchungaji, kwaya mmeanza?
Hataki Roho Mtakatifu.
Nasema kama tutaanzaje kwaya we haupo? Njoo.
Lakini mwingine kuna wale watu ambao mimi moja ya vitu ambavyo baba amenifundisha. Baba anaweza akakwambia unaenda kuhudumu sehemu fulani mfano, alafu ikatokea umefika kule, ratiba baba ndo akaibadilisha yeye mwenyewe. Akasema nitasimama mwenyewe. Lakini mwanzoni ulikuwa unajua kabisa na umejiandaa, lengo ni kukunyenyekesha na kutaka kujua, kwa sababu kuna mtu mwingine, mimi bwana siwezi kuendelea na hii huduma kwa sababu mimi siwezi kuendelea huduma, hapa hawanisikilizi, hapa hawanipi nafasi.
Hawanipi nafasi.
Wewe unataka nafasi na una kiburi. Unataka. Yesu alikaa na mitume miaka 3.5, alikuwa anawapa nafasi mara moja moja. Amewatuma na ujumbe amewapa, na maelekezo ya nyumba za kwenda amewapa. Mara mbili tu kwenye miaka 3.5 amewatuma mara mbili tu.
Tena wakamwandalie yeye.
Mara ya kwanza walikuwa 12, mara ya pili wakiwa 70.
70.
Na walipoleta hiyo ripoti hawakuwahi kurudisha tena mtaani kwenye miaka mingapi? 3.5. Maana yake wamehudumu mara mbili na hawakuwahi kuhudumu mbele ya Yesu.
Miaka 3.
In fact ni Yesu alikuwa anawatuma huko mtaani.
Yes. Waende huko.
Wakamwandalie yeye kwamba tangulieni.
Kwa wale ambao walikuwa wanataka wafanye ili waonekane kwake, walikuwa hawana hiyo fursa.
Unaweza kuona ilikuwa ni changamoto. Yani ulikuja kwa Yesu ili uonyeshe ni mwamba. Kwa mfano wale waliotoka kwa Yohana wanaweza kuwa walikuwa na madini yao na nondo wamezisikia kwa Yohana, kwa wanataka kuzitema.
Na unaona hata wakati mwingine sasa wanashindwa hata kutoa pepo mpaka anakuja kuwasaidia.
Yes.
Maanake wakati mwingine unakuwa uwezo mtu bado hana, kwa hiyo anakuwa anasaidiwa, anaona kama anakandamizwa.
Ili anakandamizwa, anakandamizwa.
Sawa.
Sasa na kile nilichokuwa nakisema hapo ni hicho kwamba unyenyekevu. Unyenyekevu ni issue ya moyo. Unyenyekevu sio zaliwa kutokea moyoni, ni maigizo tu.
Ni maigizo.
Ni mtu ambaye tukio likitokea kiburi kimetokea.
Basi.
Tukio likitokea tayari ameacha utii. Amepoteza utii hivyo, amepoteza ile kuheshimu, amepoteza kufuata. Ni mtu ambaye kiburi, unyenyekevu ambao hujatokea wapi?
Sawa. Moyoni.
Moyoni. Moja ya ombi Daudi analiomba na nataka nimalizie hapo. Daudi anamwambia Bwana ni anasema Mungu aweze akaudharau moyo uliopondeka. Kitabu cha Zaburi ya 51 ule mstari wa 17. Mungu aweze akadharau roho Iliyopondeka. Mungu hawezi akadharau pia moyo uliopondeka. Kwa tafsiri nyingine kwamba moyo uliopondeka na roho iliyopondeka, Mungu hawezi kudharau. 51 mstari wa 17.
Anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika na kupondeka. Maana yake hiyo roho iliyovunjika na kupondeka, tunaongelea mtu ambaye kuvunjika, pastor, ndio ile maji unayamwaga yanaenda kutafuta mahali pa chini.
Sawa.
Kuvunjika ni kwamba unaporomoka, unajishusha mpaka kwa kiwango cha chini.
Unaua uwezo wa kusimama.
Yes, unaua hiyo uwezo wa kusimama, ili ukitokea umesimama ni umesimamishwa.
Yes.
Lakini bado unarudi pale, ni kutambua kwamba nafasi yako wewe ni wa chini tu, na Mungu ndo anayeweza kukuinua ukapanda juu.
Kuinua. Sawa.
Na unyenyekevu, tafsiri nyingine pia ni kwamba kujua ya kwamba asipokuinua Mungu huwezi kuinuka.
Sawa.
Asipokupandisha Mungu huwezi kupanda. Yaani mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anasema pia sitaki kuinuka kama Mungu hajaniinua. Sitaki kupanda kama Mungu hajanipandisha. Hiyo ndo tafsiri rahisi ya mtu mnyenyekevu. Na nimekwambia Mungu anainua watu kupitia unyenyekevu. Tumalizie labda andiko la mwisho, kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 10. Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 10. Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 10. Anasemaje? Tumalizie hapo. Yakobo sura ile ya 4 ule mstari wa 10. Tusome pastor.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 10.
Ya 4.
Biblia inasema jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza.
Biblia inasema, anasema jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza. Lakini kwa tafsiri nyingine ni kwamba atawakweza. Ngoja nisome na hii nione. Anasema hivi, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Yes, ni hivyo hivyo, atawakuza.
Sawa.
Kiingereza anasema I shall lift you up. Humble yourselves in the sight of the Lord. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba hiyo kujidhili ni kunyenyekea. Unajinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana. Na Biblia imesema Mungu atakachofanya atafanyaje?
Sawa. Kweli.
Atakukuza. Kukuza pale amesema ku lift up, lakini pia kukuza. Mfano naweza nikasema nisaidie kukuza hiyo picha.
Okay.
Kukuza pia ni kukizoom kitu, kukifanya kitu, kukiongezea kitu ukubwa, kukifanya kitu kionekane kwa wepesi.
Kionekane.
Ukisema kuza kitu, nikuzie hiyo picha, kuna kitu sikioni vizuri, nataka nikione vizuri. Ukikuza unafanya kitu kionekane. Maana yake Mungu ana uwezo wa kukuza jina la mtu, ila ni jina la mtu mnyenyekevu.
Sawa.
Mungu anaweza kukuza biashara ya mtu, ila ni biashara ya mtu mnyenyekevu. Mungu anaweza kukuza kipawa cha mtu, ila ni kipawa cha mtu mnyenyekevu. Pia hiyo hiyo Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi. Sasa hasara ya kukosa unyenyekevu ni hii hapa. Yakobo 4:6 anasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo usema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu huwapinga. Ukiwa na kiburi, ndio hiyo, usipokuwa mnyenyekevu, mpinzani wako wa kwanza sio baba mdogo yako kama unavyosema.
Ni Mungu,
Mpinzani wako wa kwanza sio mke wako au mume wako kama unavyosema. Mpinzani wako wa kwanza sio wafanyakazi wenzako, sio bosi wako kama unavyosema. Mpinzani wako namba moja sio shetani, hata sio hata nguvu za kifamilia, ni Mungu. Na imagine unapingwa na Mungu ambaye dunia na watu vyote vilivyoijaza na watu na kila kitu ni mali zake.
ni mali yake.
Maana yake umepingwa na mwenye mali. Kama umepingwa na mwenye mali, unategemea mali zake ikiwemo watu watakukubali? Haiwezekani. Wewe kila kitu kitakukataa. Unasema eti jamani, mimi mbona nina roho ya kukataliwa?
Na roho ikataliwa.
Una kiburi. Kabla ya kuona roho ya kukataliwa, ona kiburi kwanza. Wewe ni mtu ambaye umejiinua. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba anasema hivi, Mungu huwapinga wajikuzao. Kule chini tulisema anayejishusha ndio ambaye Mungu anafanyaje? Anamkuza, anamkuza.
Anamkweza.
Kwenye hii 4:10 anamkuza au anamkweza. Kule kumkweza ni kuinua, lakini hapa kumkuza ni kwamba ndio mtu anakuzwa, maana yake anaongezwa. Kukuza kitu ni kama kukiongezea kitu size, kukiongezea kitu, unakileta kitu kwa ukaribu, unakiongezea ukubwa.
Sawa.
Sasa pia hapa anasema anayejikuza yeye, yani yeye anatumia effort zake, kila kitu anafanya ni yeye ili yeye aonekane, ili yeye ainuke, ili yeye afanye. Ukiona wewe kwenye kila kitu ni wewe unajiona mimi, mimi, kwenye kila kitu ni mimi, mimi, mimi. Wewe ni mtu ambaye mpinzani wako namba moja ni Mungu.
Ni Mungu.
Na sio muda mrefu Mungu anainua watu, ndio Mungu pia anaishusha watu. Sio muda mrefu atakushusha. Watu wa Babeli walitaka kujenga mnara ambao utafika mawinguni, utafika mbinguni. Na lengo lao lilikuwa ni hiyo, wanataka kujiinua, wajijengee jina. Hawakutaka kumshirikisha Mungu kwenye mpango wao. Mungu alichokifanya alishuka, akuvuruga, akuondoa raw material, akuondoa chuma za kujenga mnara wala matofali. Mungu alichokifanya alivuruga usemi. Wakaanza kushindana wao kwa wao. Akisema lete, lete msumari, analeta nyundo. Lete nyundo, analeta tofali. Kazi haiendi, na ikafika baada ya muda usemi ukavurugika, hakuna kilichoendelea tena. Maisha yako hayataendelea kama ukikosa unyenyekevu. Usiku wa leo, kabla sijamaliza, Kuna mtu umenisikiliza na unasema, mchungaji, nataka Bwana anisaidie nipokee unyenyekevu tena. Inawezekana kabisa, na ishara ya kwanza ya kuonyesha unyenyekevu ni kubali kumpokea Bwana Yesu, kwa sababu anayeweza kukufundisha unyenyekevu ni Yesu aliyesema kwenye Mathayo 11:28-29. Anasema, njoo kwangu enyi wenye mizigo nami nitawatua. Mjifunze kutoka kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Na pia anasema mje mjifunze kwangu kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kabla haujajifunza kwa Yesu, kabla hujajitia nira ya Yesu, lazima utuliwe mzigo wa dhambi kwanza. Kabla haujavikwa unyenyekevu, lazima utuliwe mzigo wa dhambi kwanza. Ninapoongea muda huu, inawezekana wewe unanisikiliza, mkwamo ulionao kiuchumi, mkwamo ulionao kimahusiano, mkwamo ulionao kibiashara, mkwamo ulionao kwenye kazi, kwenye elimu, kwenye masomo, mkwamo ulionao kwenye huduma ni matokeo ya kiburi. Na kiburi ni dhambi. Ni dhambi miongoni mwa dhambi ambazo zimemwangusha shetani, miongoni mwa dhambi ambazo zimemfanya shetani amekuwa alivyo mpaka leo, hatawahi kuinuka na nafasi yake imeondolewa mbinguni. Ni dhambi. Nataka tulini na hili jambo. Hapo ulipo nasema kabisa, mchungaji, nahitaji hii neema ya Mungu inisaidie. Nahitaji Mungu aniinue, nahitaji Mungu anisaidie. Unyenyekevu wa kwanza ni kumpokea Yesu na kuonyesha kwamba Yesu, siyawezi maisha bila wewe. Yesu, siwezi biashara bila wewe. Yesu, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Hapo ulipo nataka niombe na wewe. Unaweza ukapiga magoti kabisa, na tamani ufanye hivyo bila kuangalia mazingira. Piga magoti na uombe pamoja na sala hii kwa unyenyekevu wote. Sema, Ee Bwana Yesu, majira haya ninakupokea ndani ya moyo wangu, Ingia ndani yangu, ee Bwana Yesu, Unipe msamaha wa dhambi, Ufute makosa yangu yote, na dhambi zangu zote, Ondoa na uovu wangu wote, Ee Bwana Yesu, ninaamini ulikuja, ukasulubiwa, ukafa kwa ajili ya dhambi zangu, na ukafufuka kwa ajili yangu.
Ee Bwana Yesu, majira haya ninakupokea ndani ya moyo wangu. Ingia ndani yangu, ee Bwana Yesu. Unipe msamaha wa dhambi. Ufute makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Ondoa na uovu wangu wote. Ee Bwana Yesu, ninaamini ulikuja, ukasulubiwa, ukafa kwa ajili ya dhambi zangu, na ukafufuka Kwa ajili yangu.
Bwana Yesu, niondoe katika kila kifungo cha dhambi, katika kila kifungo cha kitabia, katika kila kifungo cha kiburi, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, Bwana Yesu, niumbie moyo mnyenyekevu, niumbie moyo wa unyenyekevu, kwa jina la Yesu, Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa, nisaidie, nitembee na wewe, kuanzia leo, hata milele na milele, katika jina la Yesu, Amen.
Bwana Yesu, niondoe katika kila kifungo cha dhambi, katika kila kifungo cha kitabia, katika kila kifungo cha kiburi, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, Bwana Yesu, niumbie moyo mnyenyekevu, niumbie moyo wa unyenyekevu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa, nisaidie, nitembee na wewe, kuanzia leo, hata milele na milele, katika jina la Yesu. Amen.
Wewe ambaye umefanya maamuzi ya kumpokea Bwana Yesu na kuomba maombi hayo pamoja nami baada ya kusikia ujumbe huu, tafadhali naomba unitumie ujumbe wako kwa njia ya message wenye majina yako mawili, majina yako mawili. Mfano unasema mimi naitwa labda Joseph Daudi au Joseph, yes, au Juliana Peter au Petro au Martin Kasanga ndio jina lako, au Emmanuel Filipo ndio jina lako. Unanitumia majina yako mawili na unaniambia unaishi wapi kwa sasa, lakini pia unaniambia kama umefanya maamuzi ya kuokoka baada ya kusikia ujumbe huu na kuomba pamoja nami. Kama umefanya mambo hayo, tumia namba hii ya simu 07 59 62 56 73, 0759 62 56 73.
07 59 62 56 73, 0759 62 56 73.
Usiache kunitumia ujumbe wako kwa sababu nina ujumbe kwa ajili yako, na natamani pia nikusaidie uweze kukua kiroho na kuongezeka kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.
Amen.
Sasa kwa kumalizia pia Pastor, natamani ualike watu kwenye ibada ya Jumapili, waelezee muda ambao tunafanya ibada zetu za Jumapili ni wapi pia.
Ndio. Sawa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Jumapili hii kuna mambo mazito ambayo Mungu amekusudia kuyaachilia kwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wako tayari kuhudhuria kwenye ibada yetu pale makao makuu. Na Jumapili hii tuna ibada mbili, na ibada hizo, ibada ya kwanza itaanza saa 1 mpaka saa 3:30, na ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6:30. Tunakuwa na mapumziko ya nusu saa ili kuruhusu watu wa ibada ya kwanza, wale wageni kuonana na mchungaji, wenye shida kupata nafasi ya kuhudumiwa kwa uhuru na kwa uzuri zaidi.
Pale ofisini ama pale kanisani. Kwa hiyo wewe mtu wa Dar es Salaam na viunga vyake, mtu wa Tegeta, mtu wa Makumbusho, mtu wa Mbezi Mwisho, mtu wa mahali popote ambaye unaweza ukafika kanisani, na kusihi sana Jumapili hii hakikisha haukosi kwenye ibada pale ABC makao makuu. Njoo na changamoto zako. Inawezekana unapitia changamoto huko nyumbani, inawezekana wewe mwenyewe ni mgonjwa au na ndugu yako mgonjwa, na inawezekana umezunguka huku na kule ukitafuta matibabu ya changamoto zako, lakini bado hata sasa haujafunguliwa. Nataka nikwambie kwamba njoo ABC Global makao makuu, ni mahali pa masuluhisho, na hilo tatizo lako inawezekana madaktari walisema imeshindikana, lakini sio Mungu. Na inawezekana una mgonjwa ambaye umemkatia tamaa. Nataka nikwambie kwamba huyo mgonjwa amekushinda wewe na madaktari, lakini sio Mungu. Mlete kanisani. Tunaamini kabisa kwamba kwa namna ambavyo Mungu ametuamini kupitia baba yetu Askofu Dickson Kabigumira, naamini kabisa kwa nguvu zake huyo mtu atapona, wewe utapona na utarudi nyumbani ukimfurahia Bwana. Karibu sana ABC Global makao makuu kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika maisha yako. Amen.
Na labda pia Pastor usaidie jambo moja, tutajie tena ile mawasiliano ya simu ya jinsi mtu anavyoweza kufika kanisani, lakini pia umetutajia ratiba ya ibada.
Sawa. Yes.
Ibada ya kwanza inaanza saa 1 kamili,
Saa 1 kamili mpaka saa 3:30.
na kila anayekuja atapata pia nafasi ya kuonana na mchungaji.
Ndio.
Sisi hatutozi watu fedha.
Yes.
Kuonana na mchungaji ni bure kabisa.
Ni bure kabisa. Yes. Na ibada ya pili ni saa 4 kamili mpaka saa 6:30. Lakini pia katikati ya wiki tunapatikana. Tupo kanisani muda wote. Kwa wewe ambaye unatamani kuja ujifunze, unahitaji kuja kupata ushauri, unahitaji kuja kupata maombezi, njoo. Lakini ili uje na ukute mambo yamekaa sawa, toa taarifa mapema na tumia namba hizi za simu. Wewe unataka kutufikia au wewe ambaye utakuja ibadani siku ya Jumapili, tumia namba hizi za simu ili kutufikia kwa urahisi zaidi. Namba ya simu ya kutufikia, namba ya kwanza ni 0759 62 56 73. Narudia tena ni 0759 62 56 na 73.
Tutajie pia ile ya 06 ya Halotel, 0624
0624 42 ni 41 10 mwisho.
41 10.
06 244 24 110.
Na 10, yes.
Hiyo ndio namba ambayo ukiitumia ninaamini kabisa kwamba utatufikia kirahisi kabisa bila changamoto yoyote.
Na kwa wewe ambaye unatumia WhatsApp, unahitaji kuwa unapata mafundisho haya na taarifa hizi kupitia WhatsApp, tumia namba hiyo ya 0759 62 56 73.
Yes. 0759 62 56 73.
Tuma tu ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp, niambie tu mchungaji, nahitaji mafundisho ya somo la leo, na mimi nitakutumia kwa njia ya audio, lakini pia nitakuwa unapata na jumbe nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea, tunaendelea kuzifundisha, lakini pia baba yetu ambazo anaendelea kuzifundisha kwa njia ya audio.
Sawa.
Mungu wa mbinguni akubariki sana ambaye umekuwa ukitusikiliza, na tukutane siku ya Jumamosi. Vipindi hivi kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kusikiliza redio vinapatikana kila siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia saa 5 kamili usiku mpaka saa 7:30 usiku.
Jumamosi. Na Jumamosi.